Pastor Joseph Makindi, mchungaji wetu wa ABC, ambaye mimi ndio niliyemchagua. Yaani mimi ndio niliyesema kwamba namhitaji Pastor Joseph Makindi aje kutuhudumia Kahama. Namhitaji aje kutuhudumia Kahama. Ni mtu wa baraka sana. Pastor Joseph Makindi ana umri mdogo, lakini issue haipo kwenye umri. Issue ipo kwenye utayari wa kutumiwa na Mungu kwa namna fulani. He's a good man of God. Very good. Mimi nampenda. Nampenda, lakini pia nampenda namna ambavyo amefit kwenye kanisa ambayo kwa sasa hivi ni makao makuu. Yuko pale na amefit pale na anafanya kazi ya Mungu vizuri kwa huru. He's a humble man. Na atakapokuwa anafundisha, hata roho ya unyenyekevu, hata kama hajafundisha unyenyekevu, roho ya unyenyekevu itakuja juu yako tu automatic. He's very humble man. Yaani ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mzuri anayempenda Mungu. So atakubariki na atakudumia kwa haya masaa mawili na dakika kadhaa mbele. Yatakuwa dynamic. Ni mtu amwambia akiamua kuomba na ninyi hapa, mimi nitakuwa sipo. Yes, akiamua kuomba na ninyi hapa, hata mkilala kwa kugaragara, it's okay. It's a good man of God. Mwenye shauku ya tofauti na Mungu. Unajua kuna shauku na shauku. Kuna wengine wana shauku, wengine wanawaka moto. Wengine nyumba wanasema hivi, nyumba wivu wa nyumba ya Bwana utanila. Yaani kuna wengine sio kwamba wana shauku, wengine wanatafunwa. Wengine wanaliwa na huo wivu, wanaliwa na hiyo shauku. Yeye ni mmoja wa mtu pia ambaye analiwa na shauku fulani ya kutumiwa na Mungu. Sasa leo atatumiwa kwa ajili yako wewe. Atatumiwa kwa ajili yako na atabariki maisha yako. Ninaomba kwa kumheshimu Mungu napomsimamisha mtumishi wa Mungu Pastor Joseph Makindi. Inuka hapo, mpigie Yesu makofi mengi.
Asante, asante. Ongeza makofi kwa ajili ya baba. Watu wakawa ongeza tena, mfanye vizuri zaidi hapo. Haleluya. Natamani pia nitumie nafasi hiyo kuomba unisaidie kumshangilia Mungu kwa ajili ya baba yangu na baba yetu Askofu Dickson Kabigumila. Haleluya. Amen. Naomba nisiseme sana. Naomba uketi. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya kipekee kabisa ambayo amenipa ya kuwepo Kahama. Amen. Wakati mwaka huu unaanza, inawezekana kabisa sikuwa nimewaza kwamba kuna siku nitakuja Kahama. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki Mungu amenipendelea kupitia mtumishi wa Mungu baba yetu. Mimi kwangu Pastor Ibra ni baba. Baba kabisa. Na moja ya sababu kwa nini sio tu ninamuita na ninamuona. Unajua kuna mtu unaweza kuwa unamuita lakini umuoni hivyo. Najilazimisha tu. Moja ya sababu kwa nini namuona kama baba ni kwa sababu nikimwangalia huwa namuona baba ndani yake. Ana moyo wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo Kahama mmependelewa sana. Fanya vizuri sasa kama unamshangilia Mungu kwa ajili yake. Amen. Na nimshukuru pia mama yetu, Mama Neema, ambaye naye pia amekuwa baraka sana kwangu na kwako. Na sasa wakati tunamshangilia mama, makofi yako yataniambia amekuwa baraka kwako kiasi gani. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya mama. Haleluya. Kuna vijana washangilie kwa sababu hawajaoa. Hebu fanya vizuri tena niwaone tena niandike majina yao. Amen. Amen. Na mwisho kabisa naomba ufungue Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 20 mstari ule wa 6. Siwezi nikaongea kwanza bila kumwongelea mtumishi wa Mungu baba yangu kwa dakika chache. Na kama ninakukera na kuahidi ni dakika chache nitamaliza kwenye hilo eneo. Haleluya. Mambo ya Nyakati 20 mstari wa 6. Naomba unisomee kila mtu mwenye Biblia. 1 2 3 twende. Watu wa Kahama.
Hii ni kambi, na mahali kwenye kambi watu wanaishi kijeshi jeshi. Yaani leo hata Biblia nataka ufungue kijeshi jeshi. Haya, twende. 1 2, twende. Soma kama mwanajeshi. Ehe, kulikuwa na vita tena huko Gathi. Hebu sema mtu mrefu sana. Sema tena mtu mrefu sana. Mimi ni mrefu ni mfupi? Ni mrefu eh? Haya, mpaka mwisho nitakwambia huyo mtu ndani. Ehe, endelea. Huyo mtu kwenye mkono wake mmoja ana vidole 6. Maana yake huku ni vidole 6 na huku 6, jumla ni ngapi? 12. Na sio vya mikono tu. Endelea. Anasema na miguu, na miguu vinakuwa vingapi jumla? 24. Sasa huyu mtu ni giant, ni shujaa. Lakini inaonekana kama akisimama mbele za watu, hata kama urefu wake haukutishi, lakini vile vitu vilivyoongezeka kwenye mwili wake vinaweza vikakutishia. Akiwa tu anakusalimia haleluya, unashangaa huu mkono mbona kama sio watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mtu anayeongelewa hapo, sema huyu jamaa alikuwa hajaokoka. Ila huyo mtu anataka kufanana na mimi. Lakini ninachotaka nikuonyeshe hapo ni kile kipengele cha mwisho kabisa. Soma, malizia kile kipengele cha mwisho. Anasemaje? Natamani pate mtu atakayekuwa na mic, atakayekuwa anasoma. Naye amezaliwa na nani? Yaani na vidole 6 alivyonavyo, mkono huu, mkono huu na mguu na mguu huu, amezaliwa. Hakuna shujaa ambaye hajazaliwa. Na ukiona chochote siku ya leo kwenye maisha yangu, ukaona kidole cha 6 kimeongezeka, ukaona mimi kuna utofauti fulani unaona kwangu, nimezaliwa. Na nitakwambia nimezaliwa na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mtumishi wa Mungu baba yangu Askofu Dickson Kabigumila. Na kwa kweli ili uwe shujaa unahitaji kuzaliwa na shujaa. Na ikitokea hukupata hiyo nafasi ya kuzaliwa, basi ulelewe na shujaa. Watu waliomwendea Daudi kule Adulam walikuwa ni watu ambao walikuwa na machozi, wana madeni, wana kilio, wamekata tamaa. Hawakupata nafasi ya kuzaliwa na shujaa, lakini walilelewa na nani? Na shujaa. Kwa hiyo inawezekana wewe hujazaliwa ABC hapa, lakini umekuja hapa, uko kwenye malezi sahihi. Mwisho wako utakuwa ni kwenye ushujaa katika jina la Yesu. Nasema mwisho wako utakuwa ni kwenye ushujaa katika jina la Yesu. Kwa hiyo na tofauti yote huyo mtu aliyokuwa nayo, lakini tunaambiwa alizaliwa na mimi nimezaliwa. Mimi sijatokea, nimezaliwa na ninaendelea kulelewa. Bwana asifiwe sana. Leo tunajifunza nafasi ya maombi katika kuinuka kwa waokozi. Nafasi ya maombi katika kuinuka kwa waokozi. Nafasi ya maombi katika kuinuka kwa waokozi. Ujumbe wetu mkuu kwenye kambi hii ya retreat unasema kuinuka kwa waokozi. Na yule mtu wa mic atakayekuwa ananisomea haraka haraka. Pastor nisaidie maana tutaokoa muda. Haleluya. Aya. Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. Tusome haraka haraka. Obadia sura ya kwanza ule mstari wa 21. Ndio andiko letu nanga kwenye ujumbe wetu mkuu wa kuinuka kwa waokozi. Na hata hicho kichwa cha ujumbe utaanza kuona waokozi wapo, lakini kuna waokozi ambao bado hawajafanyeje? Hawajainuka. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukiona semina hii imeandaliwa, umeletwa hapa ili uinuliwe. Biblia Isaya anasema mimi ni kama mshale kwenye mikono ya Mungu, mshale uliosuguliwa sana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba umekuja urushwe. Mwingine uiendee biashara na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Mwingine utaendea siasa na utafanikiwa katika jina la Yesu. Mwingine ule wito ambao Mungu amekupa, huo huo umekuja hapa urushwe. Na mikono ya Mungu ni mikono ya Mungu mwenye nguvu zote. Maana yake akikurusha anaweza kupeleka popote. Hakuna umbali ambao Mungu akiamua uende uendi, unaenda. Mwingine inaweza kawa leo ndo tunakufungulia wewe wa kimataifa. Leo ndo tunakufungulia Kahama ikutoshi, uanze kukimbiza Shinyanga nzima. Mwingine inaweza kawa leo ndo tunakufungulia Tanzania haitakutosha tena kuanzia leo. Na kama ni wewe sema amina ya nguvu, amina ya pili ya nguvu, amina ya tatu kwa sauti. Obadia sura ya kwanza mstari wa 21 anasemaje mtumishi wa Mungu? Sura ya kwanza mstari wa 21. Neno la Mungu linasema
Tena waokozi watatokea juu ya mlima Sayuni
tena waokozi watatokea juu ya mlima Sayuni.
ili kuhukumu mlima wa Esau.
Anasema watatokea. Moja ya kazi walionayo ni kufanya hukumu. Kuhukumu ni kufanya maamuzi.
Maamuzi ambayo ndio ya mwisho. Baada ya hapo kuna either adhabu fulani inafuata au kuna jambo fulani litafuata. Maana yake waokozi ni watu wenye usemi wa mwisho. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba sisi ndo tumepewa mamlaka ya mwisho ya kuamua kila kitu. Inawezekana uchumi wa Tanzania ukawa mbaya kiasi gani, lakini sisi ndo waokozi. Tuna kauli ya mwisho kuhusiana na uchumi wa taifa. Sisi ndo waokozi, tuna kauli ya mwisho kuhusiana na chochote chochote kwenye maisha utakachokiita. Sisi tumetumwa kuja kuleta hukumu. Kwa tafsiri nyingine kuja kuamua. Hatutaamuliwa na vitu, hatutaamuliwa na watu, sisi ndo tutakaoamua. Alafu anasemaje pastor?
Neno la Mungu linasema tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni
Anasema tena watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau,
ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana.
na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Kuna mchakato nataka nikuelezee kwa haraka unaombadilisha mtu aliyeokoka kuwa mwokozi. Kuokoka ni hatua ya kwanza. Obadia 1:17 anasema watu waliookoka wanaongelewa kwenye Obadia 1:17. Anasema hivi, twende pastor.
Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka.
Katika ule ule mlima, katika ule ule mlima ambao tuliambiwa kuna waokozi wanakwea kwenda hapo au wanatokea hapo, katika huo huo mlima tunaambiwa wapo wenye kuokoka. Maana yake kuokoka ni jambo moja na kuwa mwokozi ni jambo la pili. Kwa hiyo hata kama kwa bahati mbaya ulikuwa umeokoka na hakuna wokovu wote umewahi kuleta kwenye haya maisha, nataka nikuhakikishie baada ya ibada hii, hebu sema baada ya ibada hii naenda kuleta wokovu katika jina la Yesu.
Baada ya ibada kuleta wokovu katika jina la Yesu.
Watakuwapo wenye kuokoka.
Watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu,
Utakuwa huo mlima utakuwa ni mtakatifu,
na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao.
na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Andika kwa haraka haraka, ni mambo gani yanambadilisha mtu kutoka kuwa mtu aliyeokoka kwenda kuwa mwokozi? Kwa sababu kuokoka ni kwamba wewe umeokolewa, maana yake wewe umesaidiwa. Ila kuwa mwokozi maana yake umebadilishwa kuweza kuokoa na wengine, umewezeshwa kuwaendea wengine, umewezeshwa kwenda kupeleka nguvu iliyokusaidia mahali fulani. Kuponya ni jambo moja na kufanya kuwa mponyaji ni jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Jambo la kwanza kwenye huo mstari wa 17 anasema nao utakuwa ni mtakatifu. Utakatifu ndio umekupa kuokoka. Maana yake hiyo ni hatua ya kwanza. Utakatifu umekufanya uwe mtu ambaye ameokoka. Lakini kinachombadilisha mtu kutoka kwenye kuokoka kwenda kwenye wokozi ni mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema na nyumba ya Yakobo
Anasema na nyumba ya Yakobo, hebu sema itakuwa moto.
itakuwa moto,
Sema kwa sauti itakuwa moto. Sema kwa sauti itakuwa moto.
itakuwa moto.
Anasema na nyumba ya Yakobo itakuwa moto. Maana yake nyumba ya Yakobo inaongelewa hapo, watu wa Mungu, sisi tumetokana, sisi tumezaliwa na ni wazao wa Ibrahim kwa njia ya imani. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba sisi ni wana wa Israeli, kwa sababu Yakobo ndo aliyepewa jina la Israeli wakati ambapo alikuwa ameng'ang'ana na malaika. Akamuuliza jina lako unaitwa nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia leo utaitwa Israeli. Maana yake mtu aliyebarikiwa. Sasa anasema katika hiyo nyumba ambayo watu wamekaa kwa muda mrefu, watu wenye baraka wamekaa kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu ukiongelea familia ya Yakobo unaongelea watu waliobarikiwa, unaongea watu wenye agano na Mungu, unaongea watu wenye Mungu fulani ambaye halinganishi na miungu mingine. Unaongelea watu ambao wana Mungu mwenye nguvu zote, anayeweza kuponya, ambaye ni mtu wa vita. Maana yake Mungu wetu amebeba kila sifa. Sasa Biblia inasema hawa watu ili watokee, wanatoka kwenye hiyo nyumba yenye moto. Maana yake ni moto unaweza ukambadilisha mtu wa kawaida akawa mwokozi kwenye dunia yake. Ni moto uliyembadilisha Petro wa kawaida aliyekuwa muoga, ambaye binti wa kazi alimuuliza, wewe umeokoka hujaokoka? Akasema mimi sijaokoka. Kwa tafsiri nyingine aliuliza, unamjua Yesu? Unamjua huyu mtu? Akasemaje? Ah, huyu simfahamu. Sijui kabisa, simjui kabisa. Maana yake kuna watu leo ni waoga, wako hapa na wanatembea na Yesu. Ni waoga kabisa. Na wengine waokozi sio watu wanaologwa usiku. Unalala usiku wanakunyoa. Yaani nyumbani kwako wamegeuza saluni. Hao sio waokozi. Ila watu waliookoka wanaweza wakanyolewa. Ila waokozi hawawezi kunyolewa. Unalala usiku unaota wanakukimbiza kama vile umelala Mikumi. Waliookoka wanaweza wakafanywa hivyo. Ila sio nini? Sio waokozi. Petro alikuwa ni muoga. Alipoingizwa kwenye nyumba ya moto, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, Biblia inasema katika siku hiyo ya Pentekoste Palikuwepo na uvumi kama upepo uendao kwa kasi, ukaingia ukaijaza ile nyumba yote waliokuwamo, na kila mtu aliyekuwa pale moto ukamkalia kichwani, na wakageuka wakaanza kuwa na ndimi za moto. Kuanzia pale Paulo, Petro alikuwa akiongea, watu wanachoma mioyo yao. Kwa nini? Amebadilishwa kutoka kuwa mtu aliyeokoka, ameingizwa upande wa pili wa kuwa mwokozi. Kuanzia leo unahama katika jina la Yesu. Nasema upo moto wa Bwana mahali hapa, na ninauweka juu ya maisha yako, ubadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Ni moto unaogeuza watu. Mungu hamtumii mtu yoyote ambaye hajageuzwa kuwa moto kwanza. Zaburi 104 mstari wa 4 anasema hivi, huwafanya malaika zake kuwa pepo, alafu baadaye watumishi wake. Maana yake ukishakuwa mtumishi inabidi Mungu akugeuze kuwa mwali wa moto kwanza. Mungu hawezi akatumia mtu wa kawaida, Mungu hawezi akatumia mtu asiye na moto. Maana nyingine ni kwamba kila mtu uliye hapa, kama unataka kuwa mwokozi lazima uamue kutembea na moto. Ni binti lazima uamue kutembea na moto. Ni mama umeolewa hauna chochote kingine unafanya, lakini amua kutembea na moto. Ni kijana huko hapa hauna maisha yako labda hayaeleweki, kuna watu wanakushangaa, amua kutembea na moto, na sio muda mrefu utatokea kwa jina la Yesu. Ukishakuwa mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu lazima ubebe moto. Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, kuna kijiti kilikuwa kinakaaga pale mlimani, hakikuwahi kutumia na yeyote. Wakati Musa anachunga kondoo, na Musa alikuwa anaenda pale, inawezekana kile kijiti kondoo alikula majani yake, inawezekana kikabakia kijiti. Wakati wanaendelea endelea pale, siku ambayo Mungu alitaka kutumia kile kijiti kuongea na Musa, kilifanyaje? Moto ulikuja kwenye kile kijiti. Na Biblia inasema huu moto haukuteketezi. Ndio ile Yesu anasema wivu wa nyumba ya Bwana unaliwa lakini hauishi. Ndio huo wivu, ndio huo moto wa Mungu. Unakuja unasikia unawaka, unasikia unawaka, lakini haufi. Ila cha moto unafanyaje? Sasa Mungu alipotaka kutumia kile kijiti, Biblia inasema alikigeuza kwanza kuwa moto. Na hicho ndio kilifanya Musa akageuka. Maana hata Mungu akitaka kutumia kijiti, hakitumii bila kukipa moto. Hakuna mtu ambaye Mungu atamtuma mahali fulani akamwakilishe kama Mungu hatampa moto. Niulize kwa nini? Kwa sababu huwezi ukamwakilisha Mungu ambaye ni moto ulao na usiwe na dalili yote ya moto ndani yako. Huwezi, na haiwezekani, kwa sababu lugha ya Mungu wakati mwingine ni moto. Shetani alipokuwa mbinguni, kule mbinguni, Biblia inasema alikuwa ni kerubi afunikaye, aliyekuwa anatembea juu ya makaa ya mawe ya moto, ya moto. Maana shetani alikuwa wa moto. Achana na shetani wa sasa hivi. Yule ambaye alikuwa mbinguni alikuwa wa moto. Kwa sababu gani? Hakuna kitu ambacho Mungu anakitumia. Kwa sababu Mungu akikutumia ni saa amekaa mchungaji, nitolee mfano mchungaji. Mungu akikutumia, au nichukulie mfano hii Biblia. Mungu anataka kuitumia hii Biblia. Maana yake kuitumia si ameishika. Na yeye ni moto, akikushika na wewe unashika nini? Na wewe unashika nini? Kwa hiyo nikikwambia Mungu anataka ushike moto, ni Mungu anataka akushike ushike moto. Shetani wakati ule anaitwa Lucifer, alikuwa na moto. Isaya, na kuongezea mwingine tena, sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema Isaya alipomuona Bwana akasema hivi, ole wangu mimi, maana macho yangu yamemwona Bwana. Na mimi ni mtu ninayeketi katikati ya watu wenye midomo michafu. Kwanza na mimi pia nina midomo nini? Michafu. Alafu alivyojitambua kwamba hawezi, alichokuwa anakisema Isaya ni kwamba Mungu hawezi akanitumia kwenye hii hali. Kwa sababu gani? Sina moto. Dawa ya uchafu wote ni moto. Alipojitambua tu hivyo, na asingesema hivyo kama asingekuwa anataka kutumiwa na Mungu. Alipojitambua tu hivyo, Biblia inasema malaika mmoja akaruka, makerubi mmoja akaja na koleo na kaa la moto, kaa la moto akalitia kwenye kinywa. Biblia ya Kiingereza inasema alikuja, sio mkaa huu wa kawaida, huu wa kawaida ni makaa ya moto, the coal of fire. Makaa ya moto, mimi nimesoma mechanical engineering na tulikuwa tunatumia makaa ya mawe kuyeyusha vyuma. Imagine Mungu akuonee huruma pastor, anakuwekea makaa ya moto yanayeyusha vyuma, anakuwekea mdomoni. Na uongo sio kitu kidogo, unahitaji aina hiyo ya moto kushinda uongo. Wengi mko hapa, upo kanisani na kusema uongo hata hofu ya Mungu ushtuki. Yaani unaona kama vile kitu cha kawaida. Uongo ndio unamfanya shetani aendelee kutamba mpaka leo, anaitwa baba uongo. Maana yake unahitaji aina kiwango cha juu cha moto ili kuweza kushinda uongo. Uongo tu, uongo tu.
Uache tu uchonganishi, kuchonganisha chonganisha watu. Unahitaji moto. Na Mungu asiweke kichwani, auweke hapo hapo kwenye tatizo. Huko hapa ni zinaa inakusumbua, hapo hapo Mungu aweke nini? Haleluya. Kwa hiyo wale watu walibadilishwa na moto. Ukiendelea hapo anasema na nyumba ya Yusufu itakuwa ni mwali wa moto.
Mwali wa moto.
Alafu malizia. Anasema nao watafanyeje?
Na nyumba ya Esau itakuwa mwali wa moto.
Na nyumba ya Esau ya Yakobo.
Na nyumba ya Yakobo itakuwa moto. Na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto. Na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu.
Itakuwa mabua
Nao watawaka kati yao.
Hebu sema watawaka.
Watawaka.
Sema watawaka.
Watawaka.
Hebu kama unaweza kuwaka, nena kwa lugha kwa sekunde 30. Unaniangusha, unaniangusha, unaniangusha. Hiyo sio lugha ya watu wenye moto, unaniangusha. Unaniangusha, ongeza kidogo, ongeza kidogo, ongeza kidogo. Ongeza kidogo, ongeza kidogo, ongeza kidogo. La raba shanda na makatara raba. Rakatana na mayanda katara rabus. Ikapayama katararaba mantaraba shakata yakatana na makaya yekaparadaba shaka ikana mayanda. Malaika wa Bwana, ninakuruhusu kuanzia sasa, chukua mwali wa moto, weka kwenye kinywa cha mtu. Chukua mwali wa moto, weka kwenye mikono ya mtu. Chukua mwali wa moto, weka, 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 weka kwenye tumbo la mtu. Iwe kama alivyokuwa anasema Yeremia, nikisema sitasema wala sitamtaja tena kwa jina lake, ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uliofungwa ndani ya mifupa, na kufungia moto, na kufungia moto. Mwanamke yeyote uliyoko mahali hapa, hautaondoka bila umoto, hautaondoka bila umoto. Chochea kidogo, chochea kidogo, chochea, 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 chochea. Usimwangalie jirani yako. Lakataradabos yanda nana mashaka yakataradadaba rakatadaba shanda yakana makatadaba yakadabadabadaba. Set me on fire, kama ulivyomuweka John Wesley akasema, niliamua kujiwasha ili watu waje waniangalie ninavyowaka. Kana mashanda ikatadaba. Ukiwaka watakuja kwenye duka lako, ukiwaka watakuja kwenye huduma yako, ukiwaka amamashanda yananakata lakata rakakata lakatwa radadabashanama yakananamakata. Simama kwa dakika mbili upashe kidogo. Ikaparadabashanda yakananamakata lakadabadabadaba mandakatarabaya ayakatanama masayada ayando koria leko zagada yakadabadaba ratatata ratatata yakata yakata yakata. Ongeza, ongeza, ongeza. Inawezekana uelewi kinachoendelea. Kuna watu Mungu anawabadilisha, mnageuka kuwa miali ya moto, mnageuka kuwa miali ya moto. Kwenye Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 3 anasema hao watu waokozi ni watu ambao moto unakula mbele yao. Yanda na shanda lakataya arapakata yakatakata lekakakata rakakakata. Bwana niwashe, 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 niwashe. Walikuwepo wanawali watano wapumbavu ambao taa zilizima, taa yangu haitazima. Set me on fire. Shakata yakata lakakata rakakata rakapa rapakapa rapakapa ikataya ayakata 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 ayakata. Omba ukiwa unapiga makofi wakati unamalizia. Lekatoria masanda yandaradabashaka yakataradaba ramba masanda yataradaba. Moto uangalii umri, moto uangalii jinsia, moto uangalii muda uliopotea. Ukiwaka wanakuja, ukiwaka wanakuja. Moto ni dawa ya makosa yaliyopita.
Moto. Ash! Isaya anasema nimekosea tayari, nina midomo michafu, na aina ya watu nilionao ni watu wenye midomo michafu. Haijalishi umekosea nini, haijalishi umekosea nini, nataka nikuambie waka, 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 yakata, lakapa, rapakata, yakakata, rakato, yekoto, yekoto, ash! Ananana katadaba, yamama makapayada, zagadabala, yakata, radadadas, idadadabasaka, yadadadadamakata, zana. Niwe mama wa nyumbani aliyewaka, kabarabasaka, yadarabakata, zagaradagata, yakanana, yakanana. Kwenye hiyo familia yenu ambayo watu hawajengi nyumba, unahitaji kuwaka, unahitaji kuwaka. Kwenye hiyo nyumba yenu ambayo hakuna mtu mwenye jina kwenye taifa, unahitaji kuwaka. Moto ni dawa pekee. Makaparadaba yakadadadaba ranamasanama yakatarababa radadabagadabadaba. Pokea moto, utawaka usiku, utawaka asubuhi, utawaka jioni, utawaka mchana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naweza ukaketi sasa. Sema nimekuja kuwaka. Sema nimekuja kuwaka. Mungu anaweza katafuta mtu mwenye kigugumizi aliyeamua kuwaka akamtumia. Mungu anaweza katafuta mtu ambaye ameshakosea, tayari ana midomo michafu, tayari hata watu waliojizungushia hakuna aliye sahihi hata mmoja, lakini aliamua kuwaka. Mungu anaweza akamtumia. Mungu anaweza akamtumia mwanamke aliyekuwa kwenye zinaa, amekaa na wanaume watano na aliye naye wa sita sio wa kwake, na amemwacha nyumbani. In fact hajaachana naye hata wiki haijaisha, ni masaa tu machache, dakika chache tu ametoka nyumbani, lakini ameamua kuwaka. Mungu anaweza akamtumia. Moto ni dawa ya historia mbaya, mtu wa Mungu. Kama kuna mahali wewe kuharibu, wewe waka leo. Waka leo. Nasema waka leo. Kama kuna mahali ulikosea na ndani yako unajisikia hukumu, kuna wakati waka leo. Moto hauachi kitu. Haleluya. Haleluya. Sasa waokozi ni watu wa aina gani? Nikupe picha yao haraka haraka. Waokozi ni watu wa aina gani? Jambo la kwanza, waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu. Na muamini Mungu baba yangu anaweza kaja kuongelea jambo, lakini naomba nikupe huo mwanzo ili ninapoongea nafasi ya maombi kwenye kuinuka kwa waokozi uelewe aina ya watu ninaoongelea. Amen. Anasema waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu. Okay. Waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu kwa niaba ya Mungu ili kuleta wokovu katika dunia yao wenyewe. Waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu, maana yake ni heavenly made. Kila bidhaa kule nyuma wataandika made in, made in, imetengenezwa na au watu ndio ambao wanahusika katika utengenezaji wa biashara. Sasa waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu na wametengenezwa kwa niaba ya Mungu. Ni watu waliotengenezwa na mbingu kwa niaba ya Mungu ili kuleta wokovu katika dunia yao wenyewe. Ni watu waliotengenezwa na Mungu kwa niaba ya watu waliotengenezwa na mbingu kwa niaba ya Mungu ili waweze kuleta wokovu katika dunia zao au dunia yao wenyewe. Kila mtu uliye hapa, Mungu amekuamini akakupa hiyo nafasi. Haijalishi aliyekuzaa alikuwa ana maisha mazuri au aliyekuzaa alikuwa na maisha mabaya. Unajua Mungu ni kama wale watu wanaitwa video director, au niseme wale watu ambao mtu anapata wazo la kutengeneza movie fulani. Nikisema movie si mnanielewa? Watu wa kama mnanielewa? Mtu anapata wazo la kutengeneza movie fulani, na kwenye hiyo movie atachagua wahusika kulingana na jinsi na kitu anachokitaka kionekane kwenye movie. Maana yake kama kuna sehemu ya kulia, atatafuta mtu ambaye ni mwepesi kulia.
Kama kuna sehemu kwenye hiyo movie anatakiwa atokee mtu ambaye ni mkali, atatafuta mtu ambaye ni mkali na anaweza kufanya vizuri hilo jambo. Tunaenda pamoja? Sasa Mungu alipokutengeneza kwenye kusudi la Mungu, wewe ni moja kati ya watu ambao Mungu aliona ya kwamba kwenye hicho alichokuitia hakuna anayeweza kufanya kama wewe. Twende vizuri utanielewa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Anasema maana tu kazi yake. Maana yake kwa tafsiri nyingine tumetengenezwa na Mungu. Mungu mwenye moto amekutengeneza. Mwenye nguvu zote amekutengeneza. Anayejua yote amekutengeneza. Asiyeshindwa lolote amekutengeneza. Mungu aliye kila mahali amekutengeneza. Unaweza kwenda kila mahali katika jina la Yesu. Anasema maana tu kazi yake tumeumbwa katika Kristo.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu
Maana yake sisi kuumbaji wetu au kufanyikia duniani watu wa Mungu. Wakati tunaumbwa tulikuwa ni ndani ya Yesu tunatengenezwa. Wakati unawekewa figo ulikuwa unawekewa ukiwa ndani ya Yesu. Wakati unapewa hayo maono ulikuwa unapewa ukiwa ndani ya Yesu. Wakati Mungu anaona ni ndani ya Yesu. Swala la mavumbi atarudi mavumbini, hilo mwachie Mwanzo sura ya 2. Mimi nachojua nimeumbwa katika Kristo. Nimeumbwa katika, hakuna uchawi unaweza kunitikisa. Hakuna mganga anaweza kuniambia eti utaona nikamuona. Nimekosa vya kuona mpaka nikuone. Nimeumbwa katika Kristo. Vingine vinaumbiwa China, vingine Marekani, vingine si Japani. Mimi nimeumbwa katika Kristo. Alafu anasema hivi, tumeumbwa katika Kristo.
tutende matendo mema,
Tutende, tumeumbwa tutende. Huwezi ukasema tutende kama matendo hayajatengenezwa ya kuyaendea. Sasa wewe, kazi ya mtu ambaye anapewa nafasi ya kushiriki kwenye movie fulani, hajitungii cha kufanya, hajipangii cha kufanya. Anakuta ameshaandaliwa mpaka cha kuongea. Umeshaandaliwa mpaka jinsi pale utaingia kwa namna gani, umeshaandaliwa. Maana yake wewe haustruggle, ni swala tu la kuangalia Mungu anasemaje, uchukue, utokee kama Mwokozi. Alafu anasema
ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
ili tutende matendo mema. Eti Mungu alishayatengeneza. Maana yake Mungu ndo muumbaji wa hii movie. Sasa kusudi la Mungu ni la milele. Sema tena, kusudi la Mungu ni la milele. Lakini sisi tunapewa nafasi ya kushiriki kwenye hilo kusudi kwa muda fulani. Katika kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kwa hiyo kuna wakati Mungu atakupa. Unajua ukiwa unaangalia zile movie zamani, sasa kipindi kile zamani za ujinga, tulipokuwa tunafuatilia zile season. Unakuta ina season 10, labda hiyo movie ina season 10. Kwenye season ya kwanza kuna mtu utamuona. Unashangaa season ya pili imefika, anafanyeje? Anakufa. Kufa kwake hakumaanishi kwamba movie haiendelei. Movie inaendelea. Na utashangaa kadri season inavyozidi kwenda, kuna watu wengine wanatokea ambao mwanzoni hawafanyeje? Hawakuwepo. Na kila anayetokea kule mbeleni anatokea ili tutengeneze mwisho wa utukufu kule mwisho. Wewe ungeletwa kipindi cha kina Ibrahimu usingefanya vizuri. Ungeletwa kipindi cha kina Elia usingefanya vizuri. Ungeletwa kipindi cha kina Petro usingefanya vizuri. Umekuja kwenye haya majira kwa sababu kuna mwisho wa utukufu ambao Mungu anataka utokee. Na huo mwisho anayeweza kuucheza vizuri ni wewe. Anayeweza kucheza vizuri kwenye hiyo biashara ni wewe. Anayeweza kucheza vizuri kwenye hiyo ndoa ni wewe. Anayeweza hiyo huduma ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mwambie jirani yako ni wewe. Mwambie tena ni wewe. Kama hakuelewi tafuta mwingine, mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Ngoja nikuonyeshe mchuano ulivyokuwa mzito kwenye tumbo la mama yako. Sema wewe ulikuwa hujui na umesahau kwa sababu mama yako hakukusomesha, kwa hiyo umeamua kusahau. Unajisahaulisha. Kwa sababu eti nyumbani hawakupigii simu, umeamua kujisahaulisha. Wakati mimba yako inatungwa, wanasayansi kwa akili waliopewa na Mungu wanatuambia zilitoka mbegu milioni 300. Na inawezekana zinazidi hapo. Sasa milioni 300, mbegu ngapi? Milioni ni watu hao. Kila mbegu ilikuwa ni mtu ameleta CV ya kazi ili apate nafasi ya kushiriki kwenye hilo kusudi ambalo Mungu amekupa. Kwa hiyo walileta CV. Yaani wewe umezaliwa umewapiga watu milioni 299 na mia, wote walileta CV. Na ninawaza hivi, kama umezaliwa wa kiume, mimi naamini zile 300 nawaza hivyo kwamba wote walikuwa ni wanaume wameleta CV. Waje wapate hiyo nafasi yako na wamekosa mtu wa Mungu.
Sasa kama wakati ule ulishinda ukiwa hauna hicho kichwa ulichonacho, ukiwa hauna hiyo mikono ulionayo, ukiwa hauna elimu ulionayo, maisha yaweze yakakushinda. Una mikono kabisa ushindwe, sema siwezi nikashindwa. Siwezi nikashindwa. Eti sasa hivi una akili kabisa. Sasa hivi una miaka mingapi kabisa? Wakati ule hata mkono huwa upo. Yaani ukiangaliwa ueleweki, mbele ni wapi, nyuma ni wapi, na ulishinda. Wewe ukija kusema mchungaji najisikia kufa kufa, nielezee unajisikia kufa kufa kutokea wapi? Mimi kule makao makuu baba aliniambia kitu kimoja, aliniambia mshirika akikwambia anajisikia kufa kufa, unatanua mkono hivi. Kuna vile vibao mtu anakupiga hivi, na kuna vile mtu anakupiga akiwa ametanua mkono. Akikupiga uso unajaa. Sasa baba akiiti kibao hiki anasema nitakuamba. Kwa hiyo ukiniambia unajisikia kufa kufa, jambo la kauli yangu utakayoisikia ni pwa. Uniambia unajisikia kufa kufa, umekosa vya kujisikia. Useme hata najisikia kuweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ujisikie hata kusema kwamba huzuni na kuugua najisikia kama vinanikimbia. Eti najisikia kichwa kinauma. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo umekosa la kujisikia. Najisikia kama vile nimebarikiwa. Naona kama hakuna tajiri kama mimi. Sio majigambo, sio majigambo, ni unakiri unachokijua kutoka kwenye neno. Najisikia upako leo. Hata kama uhisi chochote, bahati mbaya sisi hatuendeshi na hisia za mwili. Sisi tunaongozwa na imani. Leo najisikia leo kuna faida nyingi kwenye biashara yangu. Usiseme leo sijui kumekuchaje, kumekuchaje. Anayeamua pa kucheje ni wewe. Waokozi hawapangiwi. Tumeambiwa wanakuja kuleta hukumu, maana yake wao ndo wakiwepo mahali, wao ndo wanaamua nini kitokee. Wao ndo wasemaji wa mwisho. Ukiwa unaduka mahali, wewe ndo unatakiwa uuze na wengine wafuate. Na wala sio kwamba huna upendo, wewe ni mwokozi. Na kanuni, katiba ndivyo inavyotuambia, mwokozi umetumwa kuhukumu. Tuendelee pastor. Jambo la pili kuhusu waokozi. Waokozi ni watu, nimesema ni watu, jambo la kwanza nimekwambia ni watu waliotumwa kuleta wokovu fulani. Wokovu maana yake ni kuleta suluhu fulani ambayo haikuwepo. Na nimekuelezea vizuri kwa picha ya mtu ambaye anatengeneza movie. Na nadhani umenielewa. Umenielewa? Umenielewa? Maana yake umeshinda watu milioni 299 na laki tisa na elfu tisini na tisa na 999. Watu wote hao umewapiga pa. Alafu sasa hivi watu wawili wakushindwe. Wewe unaonekana kabisa ulipendelewa. Kama ulishinda zile mbio za kuzaliwa, watu wawili waweza wakakusema wakakushinda. Eti watu watano tu wamejikusanya kinyume na wewe wakushinda, hakuna anaweza kushinda. Wewe inatakiwa Tanzania nzima wajikusanye na bado hawawezi. Wako milioni 60. Tutafute na nchi nyingine ya kuongezea na nyingine na nyingine. At least wakifika kile kiwango ulichoshinda kule tumboni, kidogo unaweza ukasema hayo ndio majaribu au hayo ndio mashindano. Kidogo, kwa sababu sasa hivi pia una mikono na nini, kwa hiyo upinzani inabidi uwe ndugu tu wanne. Unasema mimi naona nina roho ya kukataliwa, nina Bwana Yesu asifiwe sana. Waokozi namba 2 ni watu waliotumwa duniani ili kupitia wao katarabayanda rabasotararara, ili kupitia wao watu wengi wainuke au maisha yao yapate thamani kupitia wao. Ni watu waliotumwa duniani ili kupitia wao watu wengi wainuke. Maana yake ukimsikia mtu kama baba yetu Askofu Dickson Kabigumila ni mwokozi, hata kama hajaandikwa kwenye Biblia, hayupo kwenye Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini ni mwokozi, tunajua kwa tabia. Sababu tabia za waokozi ni watu waliotumwa ili kupitia wao wengi wainuke. Na wazo hili la retreat la kwamba kuinuka kwa waokozi, ili wazo hapati kila mtu. Tembea maeneo mengine huko kama utasikia kuna kuinuka kwa waokozi. Pengine utasikia kuna laana si za nini. Kuna semina ya maagano si na nini. Lakini ukisikia kuinuka kwa waokozi, ili wazo haliji kwa kila mtu, linakuja kwa mtu ambaye ni mwokozi na ametumwa kuinua watu. Na kwa sababu ametumwa kuinua watu, na wewe uko hapa utainuka kwa jina la Yesu. Sisemi kukutia moyo, nasema utainuka kwa jina la Yesu. Ili kupitia wao wengi wainuke au maisha yao yapate thamani kupitia wao. Hapa sasa, mtu wa Mungu, Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 34, anasema Simeoni akawabariki wakati amempokea Yesu. Baada ya kumaliza kuwabariki, anasema akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu Yesu huyu amewekwa kwa kuanguka. Kuna watu kabisa wametumwa kuangusha watu, na hawa sio, ni mbingu zimewatengeneza hivyo. Na wanaoangushwa ni watu ambao hawataki kuja kwa hao watu watengenezwe. Ngoja tuende vizuri. Ngoja tuende vizuri. Anasema wamewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli. Anasema na kuwa ishara itakayofanyaje? Itakayonenwa. Kuna watu Mungu amewaleta wainue watu. Angalia maisha ya Yesu leo. Wote mko hapa kwa sababu ya Yesu. Unakubali, unakataa? Nani anasema yuko hapa kwa sababu ya Yesu? Yaani anasema hivi, nani amesema hayuko hapa kwa sababu ya Yesu? Yaani yuko hapa kwa sababu yake mwenyewe, amejiinua. Kuna huyo mtu hivyo hapa? Hayupo. Sasa waokozi ndio sifa yetu. Mwanzoni nilikuwa najua wakati baba anafundisha anasema kuinuka kwa waokozi, nikawa nasema waokozi, si tuna mwokozi mmoja Bwana Yesu. Lakini Biblia imeshatuwekea tangu Agano la Kale waokozi watainuka. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba kwenye hizi siku za mwisho utakuwa very surprised kuona aina ya watu Mungu anaotumia. Kwa sababu wakati mwingine waokozi hawaendani na vigezo ambavyo unataka wawe navyo. Wakati mwingine waokozi hawana sifa ambazo wewe unataka wawe nazo. Ila tu wana moyo mzuri kama Daudi Mungu alivyouona, hana urefu, kijana na macho mekundu, amechoka, ananukia lile joto la kuchunga wanyama kule, lakini Mungu alichoangalia ni moyo wake. Akaona huyu nikimtumia, kuna mashujaa siku moja atakuja kunitengenezea. Na kwa sababu hiyo Mungu akamchagua. Kwenye siku za mwisho utakuwa surprised kuona watu wa kila rika wanafanya wanachokifanya wakati mwingine. Mimi nilipojua hili jambo nilisema nitakuwa tayari kujifunza kwa mtu yote. Uko hapa unasema huyu kijana mbona ana umri mdogo? Umri sio shida. Katika siku za mwisho ameahidi atamimina roho yake kati ya watu wangapi? Wote wenye nini? Wote wenye nini? Mtoto mwenye mwezi mmoja ana mwili, mwenye mwaka mmoja ana mwili, mwenye miaka 20 ana mwili, mwenye miaka 30 ana mwili. Na kama Mungu akijimimina ndani ya hao watu, mtu wa Mungu, Mungu ana zile roho saba. Utaanza kuona kuna kijana mmoja akitembea na hekima. Maana yake Mungu ameingia ndani yake kama roho ya nini? Kuna mwingine akipita mahali ana roho ya shauri. Biblia inasema kwa habari za kijana mmoja anaitwa Ahithofel. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 23. Anasema huyu kijana alikuwa akikushauri ni kama Mungu amekushauri. Maana yake hauhitaji kwenda kwa Mungu kuomba ushauri, unahitaji kukutana na Ahithofel upate ushauri. Kuna mtu Mungu amejimina ndani yake kama roho ya uponyaji, ukikutana naye hauhitaji kwenda India, hauhitaji kwenda Bugando, hauhitaji kwenda, unahitaji tu aidha akutamkie, aidha akuwekee mkono, au kivuli chake kikuguse, au ugusane na nguo yake upone. Ni watu Mungu amefanyeje? Amejimimina. Na kwa sababu, kwa nini Mungu imebidi aje upya tena? Ni kwa sababu dhambi ilicorrupt mambo. Dhambi iliharibu mchezo. Ikatufanya tukawa watu wa kawaida, kama ambavyo walimwambia Samson, niambie siri ya nguvu zako, kwa sababu haiwezekani unatuzidi wengine. Samson akasema mkinifanyia hivi na hivi mimi nitakuwa kama watu wengine. Maana yake wewe sio kama watu wengine. Wewe sio kama wafanyabiashara wengine. Na bahati mbaya ni kwamba sio kwamba wao wamekuzidi, wewe ndo una advantage. Kwa sababu gani una advantage? Wewe mambo yakishindikana mwilini unahamia rohoni. Una switch gear. Yaani umefika mahali unaona kabisa hii nilionayo kama yale magari ya four wheel. Ukifika mahali unaona hizi two wheel hazinisaidii, unaingiza four wheel. Zote zinafanya kazi. Umefika mahali umekwama, usilie mpendwa. Ingia mahali, jifungie, anza kunena kwa lugha. Yakatadadaba makana makataradabosa ikakakata rabababa shakadakadakada rakadaba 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 rekadekadaba rabababakaba rabababakaba. Ukimaliza hapo, vaa vizuri, tokea nje. Watashangaa ukianza kuongea kama kuna hekima imeanza kuonekana. Watashangaa mwanzoni walikuzuia kwa njia hii, wanashangaa wewe umepitia kwa njia hii. Kwa sababu uliingia mahali kwa sababu walikuzuia kimwili, uliingia mahali ukarudia Yohana sura ya 3 mstari wa 8 ya kwamba aliozaliwa na roho ni kama upepo, ukajigeuza kutoka kwenye mwili kuwa upepo, halafu ukatokea kama upepo. Upepo hauzuiliki. Na bahati mbaya ni kwamba ungekuwa unaweza kujua unapoelekea na unapotokea, ungeweza ukauzuia. Ila sasa ukitoka hapo haueleweki. Usishangae wachawi kuambia ueleweki.
Mimi nilikuwa nasikia ushuhuda mtu mmoja anasema wewe ni kama jini kambale bwana. Tukijaribu kukushika haushikiki. Nafurahia kwa sababu maandiko yanatimizwa. Sishikiki. Huwezi ukanishika. Usiku eti mpaka uje unanishika kichwa nimelala, unanishika kichwa, unatafuta ninyoe upande huu, ninyoe upande huu, ninyoe upande huu, ninyoe. Mimi sasa bado eti nimelala eti alafu unaninyoa. Sema Mungu epushia mbali. Usiku unalala kwenye dirisha lako pale, paka wanakuimbia tenzi za rohoni. Kuanzia unalala wewe ni kuhuzunika tu ndani ya moyo wako, unahuzunika tu. Pata kucha saa ngapi? Pata kucha saa ngapi? Nikaendelee na kazi. Pata kucha. Mimi ni mawili. Ufe au tukeshe wote mpaka asubuhi. Na hiyo asubuhi huwezi kaondoka hapo. Sitakuachia. Watu wa Mungu, ilifika mahali mimi paka walikuwa wananisumbua sana wakati fulani. Kila nikilala. Sasa kuna wale paka, unajua kuna wale paka. Lakini kuna wale paka analia kabisa, unajua kabisa huyu sio paka huyu. Ndani yako kabisa unasikia huyu sio paka. Nikaamka siku hiyo amekuja kwa kama saa 6, nikaamka. Nikatoka nje. Nikasema ni mambo mawili. Leo ndo siku ya mwisho na kesha na nyie. Ila baada ya leo nisisikie nya au nyau kwenye, nisisikie tena. Nikaanza maombi yangu, nazunguka nyumba. Yakatara baba jagada bagada bagada yakada bagada gada. Nikazunguka nyumba, nikazunguka nyumba, nikazunguka nyumba kama saa 3, nikarudi ndani. Na kuanzia hapo sikuwahi kuona paka tena. Yaani hata bahati mbaya upite kwenye, unapita wapi pale? Nimeshazungusha moto kila mahali, unapitia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeambiwa nitalazwa katika nitapewa usingizi, nitalala, usingizi wangu utakuwa katika amani. Nitalala kama mtoto mchanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende sasa jambo lingine. Kutokea hapa nadhani sasa una picha. Nikupe maana ya mwisho ya waokozi. Waokozi ni watu wenye nuru ya Mungu waliotumwa duniani kushughulika na giza la siku za mwisho. Waokozi ni watu wenye nuru ya Mungu. Ni watu wenye nuru ya Mungu waliotumwa duniani kimaalum kabisa kwa ajili ya kudili na giza la siku za mwisho. Mtu yeyote uliyoko hapa, nataka nikuhimize kuanzia leo usikubali kuwa wa kawaida. Kwa sababu ukikubali siku unayokubali kuwa wa kawaida, tayari umekuwa disqualified. Huruhusiwi kuendelea kuishi kwenye hizi siku za mwisho. Kwa sababu kwenye hizi siku za mwisho hatuhitaji watu wanyonge wanyonge. Hatuhitaji watu legelege. Hatuhitaji watu wazito wazito, wavivu wavivu kuomba. Hatuhitaji watu ambaye mpaka aelezee faida 50 za kufunga ndo aanze kufunga. Tunahitaji watu ambao wameamua kujidhabihu, wamtetee Mungu wao kwa nguvu, wamtetee Mungu wao kwa ishara, wamtetee Mungu wao kwa miujiza, wamtetee Mungu wao kwa hekima, wamtetee Mungu wao kwa utajiri na fedha, kwa namna yoyote. Akaimba mtu mmoja wa tenzi, nendeni mkamtetea Yesu. Bahati mbaya nilikuwa nahisi kumtetea Yesu, nikasema unamteteaje Mungu wakati kuna mwingine alijitoa akagusa sanduku la agano akafa pale pale. Nikwambie ukweli, siku Mungu alipomuumba mwanadamu ndio siku Mungu alipumzika. Maana yake tumekuja tumpumzishe Mungu. Umekuja ili umpumzishe Mungu kwenye eneo fulani la uponyaji, kwa sababu ingebidi Mungu aje mwenyewe. Ila wewe umekuja na upo ili Mungu apumzike kwenye ile eneo. Kwenye biashara, wewe upo ili kwenye huu mtaa Mungu apumzike. Na mimi nilivyojua hivi nikajua nimekuja kumpumzisha Mungu na sitafanya makosa. Popote nitakapoenda nitahakikisha nafanya kama ambavyo Bwana angefanya kwa msaada wa Bwana. Na nimekuja kumpumzisha Mungu. Sasa kuna wengine Mungu amekuumba na bado Mungu anaendelea na kazi. Ukiona director amekuumba ufanye kazi fulani kwenye ile movie yake na bado na yeye anahusika kwenye kufanya, wewe haufanyi kazi yako sawa sawa. Hao watu wamekuja na Biblia inasema hao watu ni nuru. Isaya 60 mstari wa kwanza. Anasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Alafu kupitia hao watu sasa anasema giza litafunika watu na giza kuu litafunika kabila za watu, lakini anasema bali Bwana atakuzukia wewe na mataifa watajilia nuru yako na wafalme watajilia mwanga wa kuzuka kwako. Umetumwa kwa ajili ya kuleta nuru fulani kwenye kipindi vya giza. Watu wakifika mahali hawajui wafanye nini, wewe unatakiwa kuleta majibu. Ndio maana itafika mahali watu watabidi wanakukamata nguo, wanasema tunataka tuende kwa Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kila mtu mwenye aina hii ya Mungu tulionaye anapaswa kuwa na majibu. Anapaswa kuwa na masuluhisho ya mambo tunayoyapitia. Itafika mahali sasa hivi uko mnyonge mnyonge hivyo, watu wagonjwa watakuwa wanakuja nyumbani kwako na wanalala.
Ni aidha uwalelee, uwapikie wale, waendelee hivyo. Ukiona hiyo gharama huwezi, tafuta upako uanze kuponya wagonjwa. Watakuja. Tunapoelekea Ukristo unaweza ukawa mgumu kwa sababu kuna watu wengi hapa, watu watakuwa wanawafuata na hamna vitu vya kuwapa. Bila sema watakuja watu 10, watamshika mtu mmoja, watamwambia twende kwa Mungu wako. Hatutakuwa na haja ya kuanzisha zoni sijui sehemu fulani sehemu fulani. Kila mshirika anapoishi ni zoni. Kwa sababu watu watakuja. Kila, na ndivyo inavyotakiwa iwe. Kwako inatakiwa pale mtaa ulipo, at least uwe na watu 10 unaowashawishi pale mtaani. Ili tusianze kuhangaika kwamba sasa zoni fulani mbona mtokei, na mkitokea ni wale wawili, wale wawili watatu mmekuja, wale wale ambao tunawaona kila siku. Inatakiwa uje na watu 10 ambao ukiwaambia niachie hawakuachii. Niachie hawakuachii. Tunataka tuende kwa Mungu wako. Amen. Tunaenda pamoja? Sasa twende maombi yanavyoweza kumtengeneza mtu mkuu. Nianze kwa kuweka msingi maana ya maombi, na nitaenda haraka kidogo, tafadhali naomba uweze kwenda na mimi kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokusaidia. Nianze na maana ya maombi. Najua wengi hapa mnafahamu maombi ni nini na kila mtu anafahamu maombi kwa namna yake. Sasa nisiashumu kwamba wote mnajua maombi ni nini, ndio maana nataka niiseme maombi ni nini. Amen. Na hii maana ninayokupa mimi imenisaidia nitoke kwenye kutokuwa mvivu, kuwa mvivu kwenye maombi, nifikie mahali pa kuona maombi ni wajibu wangu wa kila siku. Maombi ni maisha. Kinachofanya mimi niweze kuishi maisha ya maombi ni huu ufunuo ambao niliupata. Maana ya kwanza ya maombi ambayo ndo ya kwangu nataka nikuambukize na uende nayo kwa jina la Yesu. Maombi ni mazungumzo ya kifamilia. Andika hivyo hivyo, maombi ni mazungumzo ya kifamilia yenye lengo la kujenga na kuimarisha mahusiano ya baba na mwana wake au na mwanae. Maombi ni mazungumzo ya kifamilia yenye lengo la kujenga na kuimarisha mahusiano ya baba na mwana wake au na mwanae. Maombi ni mazungumzo ya kifamilia yenye lengo la kujenga na kuimarisha mahusiano ya baba na mwana wake. Luka ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Mtumishi wa Mungu, twende hapo haraka haraka. Luka ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Maombi ni mazungumzo ya kifamilia yenye lengo la kujenga na kuimarisha mahusiano ya baba na mwana wake au na mwanae. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza.
Luka sura 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba.
Neno la Mungu linasema. Sasa naomba wote mniangalie mimi, naomba wote mniangalie mimi.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Anasema Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokuwa amemaliza kuomba,
alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia,
mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, hebu sema Bwana tufundishe sisi kusali.
Bwana, tufundishe sisi kusali. Bwana, tufundishe sisi kusali.
Kwa sauti tena kidogo, Bwana tufundishe sisi kusali.
Bwana, tufundishe sisi kusali. Kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Sasa naomba twende hivi. Walichoenda kukiomba hao watu ni Bwana awafundishe wao kufanyeje? Kusali. Kwa nini waliomba kufundishwa na Yesu? Jambo la kwanza ni kwa sababu waliona siri ya Yesu kuwa na mwendelezo kwenye maombi yake. Wakawa wanajiuliza, huyu jamaa nini kinafanya mchana anakuwepo hekaluni akifundisha, na Biblia inasema usiku alikuwa anaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Luka 21 mstari wa 37. Anasema mchana alikuwa anaenda hekaluni kufundisha na usiku alikuwa anaenda milimani kule milima ya Mizeituni kwa ajili ya kukesha. Yesu alikuwa ukimwalika kwenye kanisa lako aje akupe semina, hauna haja ya mambo mengi, mtafutie tu mlima ulio karibu. Akimaliza semina, wewe swala la kuoga la kuvaa mwachie. Atamaliza semina, ataenda mlimani, atakaa mlimani. Asubuhi tena utamuona anakuja tena kwenye hekalu kwa ajili ya kulifundisha neno. Sasa ninachokipenda hapo ni kwa siri ya Yesu ya mwendelezo. Wakajiuliza ni nini ambacho Yesu anajua au ni namna gani Yesu anavyoomba anajikuta anaweza kuwa na mwendelezo kwenye maombi yake. Kwa sababu akiangalia Yesu hana shida. Useme labda ni mgonjwa ndio maana anaomba. Useme labda Yesu hana upako, upako anao na wanauona unafanya kazi. Useme labda Yesu alikuwa anaomba miujiza, miujiza wameiona. Maana yake kutaka kufundishwa na Yesu ni kutaka kujua siri na kumfanya Yesu awe na mwendelezo. Lakini pia jambo la pili, kutaka kufundishwa na Yesu kwao kulikuwa kuna maanisha ni nini siri ya kuweza kuomba muda mrefu kama unavyoomba. Tufundishe aina hiyo ya maombi. Tufundishe namna hiyo ya kumtafuta Mungu.
Kizazi hiki cha watu wamtafutao Bwana na watu watakaotafuta uso wa Bwana, inabidi tujifunze namna hii ya kukaa kwa muda mrefu mahali pa maombi. Na sio tukae ili kuja kuambia watu tuliokaa masaa 6, kukaa masaa 7. Kukaa muda mrefu kwenye chumba cha maombi kwa Mungu ni tafsiri ya kiwango unachomhitaji kwenye maisha yako. Yaani unamtaka kwa kiasi gani? Unatamani kukaa naye kwa kiasi gani? Mfano leo Mungu akija akwambia nataka tukae tuongee. Maana yake ile kukaa, mtu anakaa masaa 3, anaonyesha ni kiasi gani anatamani kukaa na Mungu ndani ya hiyo siku. Na kesho ataendelea kuomba, sio kwa sababu jana hakuomba, kwa sababu na kwenye hiyo siku ya pili anatamani kukaa na Mungu yale masaa 3 tena. Na kesho kutwa ataendelea. Kwa nini? Anatamani kukaa. Kwa hiyo siri ya kuomba muda mrefu inaendana na desire ulionayo, shauku ulionayo. Unataka kukaa na Mungu muda gani? Ndio maana mwingine anaweza akakaa masaa, mwingine akasema nusu saa mimi mwenyewe siimalizi. Ni huyo mtu ni mtu ambaye nusu saa hata ukimpa na Mungu ile face to face amalizi. I tell you. Anakuambia maneno yameisha. Ni maneno yameisha kwa sababu kiu yake imeishia hapo. Sisi maneno yakiisha we groan. Tunaugua kwa ndani. Tunaendelea kubakia hapo. Tutaendelea kulia hata machozi. Lakini umebakia hapo. Utatafuta hata pambio hata kama huna sauti ya kuimba. Utaimba ili ubaki hapo. Utaanza kufanya hata ukiri wa matamko wa neno. Lengo ni ubaki hapo mpaka yale masaa 3 uliyojiwekea yafanyeje? Yakamilike. Nilijifunza siri moja, kuna wakati unaanza kuomba hauhisi upako. Kuna wakati unaanza kuomba hauhisi hata malaika wako karibu, hauhisi chochote. Ila unaanza kwa sababu unamtaka Mungu. Na kiu yako ndio itakusaidia umpate. Anasema wale wanaomtafuta kwa bidii. Mwanzoni wakati wanaanza kumtafuta hayupo. Ila walivyoendelea, wakaendelea, wakaendelea, Mungu anafika mahali anasema huyu kijana huyu kijana kuna kitu cha tofauti nimeona kwake. Acha nimtokee. Kwa hiyo huko hapa siri waliomuuliza Yesu kwa nini tunataka tufundishe kusali. Yesu tunataka tujue wewe unawezaje kukesha kuanzia usiku na ibada tumefanya kuanzia asubuhi, tunaombea watu mpaka jioni, hautoki hapo kaenda kitandani, hautoki hapo kaenda ukapumzika hata. Yesu tunataka tujue ni nini kinakufanya uweze kukaa kwa muda mrefu kwenye uwepo wa Bwana. Yesu akawafundisha akamwambia, mkiwa katika kusali, salini hivi. Mstari wa pili. Akawaambia,
Msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe.
hajasema ombeni, amesemaje? Semeni.
Semeni.
Nimekwambia maombi ni mazungumzo. Na mazungumzo ni kitu chenye pande mbili. Kusema, tunasema kama unaongea na mtu. Huwezi ukastruggle kama unasema na mtu. Maana yake unapoenda mahali pa maombi, unaenda kwa ajili ya kusema. Mnasemezana, ndio tafsiri ya Isaya anasema kwenye Isaya 1:18, anasema njooni tusemezane. Maana yake kwenye maombi ni mahali ambapo tunasemezana na Mungu. Bwana wewe unaweza, unastahili heshima na utukufu. Bwana Yesu, ndani ya wiki hii nimeuona uweza wako. Najua mimi sijaomba sana labda kwa sababu ndo, labda sababu napitia ambayo nayapitia, lakini ni rehema zako Bwana, na ni kwa rehema zako hatuangamii. Mungu ninakushukuru, watoto wangu umewalinda. Leo wameenda shuleni asubuhi, wamerudi wote ni wazima, wamechangamka na bado naendelea kuiona afya ndani yao. Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili yao. Ni kusemezana. Na kusemezana huku wakati mwingine sio lazima. Kuna mwingine akianza kuomba, asipoomba kwa sauti anaona hajaomba. Kiwango chako cha ukaribu na Mungu wakati mwingine kitaamua namna mnavyosemezana. Mimi siamini kama baba Pastor Ibra akiwa anataka kuongea na mama kila wakati anataka kuongea naye, we njoo. Hey. Kuna wakati mwingine unaweza kaenda mbele za Mungu una prayer point moja tu. Baba nakupenda. Nakupenda. Yesu nakupenda. Ah, Yesu. Oh, kalabasotararaba. Jesus, I love you. I love you. Nakupenda. Roho Mtakatifu. I love you. Nakupenda. Najua umenipenda zaidi. Ukamtoa mwanao wa pekee. God, I give you my heart. I love you. I am here not to beg for anything. I am here to say I love you. I love you, Master. Nusu saa imeisha. Unasema tunakupenda. Unasema tunakupenda. Ukiwa unaendelea unashangaa wimbo kwa kuabudu kanakuja katikati. Usikakatize, unakaingiza. Mimi sina mwingine Ila wewe Bwana. Na kwa sababu wewe umeumbwa na muziki ndani, sasa wewe hauhitaji kinanda. Ndani kinanda kitakuwa kinapiga. Wewe unaendelea tu. Msaada mwingine. Unasikia zile drums za kanisani zinapiga ndani. Bila wewe Bwana sina mwingine, sina mwingine. Hivyo masaa matatu yanaisha, masaa manne yanaisha. Hivyo. Kwa hiyo ukianza kuyaona maombi ni kama mazungumzo na Mungu. Wengine mko hapa, ukienda mbele za Mungu unaenda kama unaenda supermarket. Una listi ya mambo 13 ambayo siku hiyo unataka kumueleza Bwana. Mungu anaijua shida yako kuliko unavyojua mtu wa Mungu. Kwa hiyo hahitaji maelezo ya lisazi lizima, unamuelezea jinsi ambavyo huna ada ya watoto, anajua. Una mahitaji yako 15. Na ukimaliza sasa ni kama umeenda dukani, ukimaliza umeondoka. Hauna hata muda wa kutulia. Yaani wewe mahusiano yako na Mungu kwenye eneo la maombi ni mahusiano ya vitu. Na hivi itakuchukua muda mrefu, kwa sababu wakati mwingine utaomba Mungu hata kujibu, sio kwa sababu hajasikia. Hata kujibu ili atake kukuona na kesho na kesho kutwa, mpaka umefika mahali ameuvunja vunja huo moyo, ukafika mahali ukaona kabisa sasa hapa namhitaji Mungu kuliko vitu. Hapo Mungu ataanza kukupa bila hata kuomba. Ni kama Suleimani tu. Ataanza kukupa na vingine ambavyo kuomba atakuzidishia. Yaani prayer point za watu wengine wewe ndio utakuwa unapewa majibu yake. Suleimani akuomba utajiri, akuomba maisha ya adui zake. Ila adui zake watu wengine ndivyo walivyokuwa wanaomba. Lakini Mungu alimpa Suleimani kwa sababu ya baada ya kuona Suleimani jinsi anavyomtaka. Jinsi anavyotaka kuwa na hekima kama ya kwake. Halo, tunaenda pamoja? Kwa hiyo usiende mbele za Mungu una mahitaji yako 15. Mimi wakati mwingine naweza nikaenda kuomba. Nilikuwa nakwambia wakati mwingine tunaanza kuomba hauhisi chochote. Ni kama Elia, unaanza kuomba mpaka wingu limeonekana. Yaani Roho Mtakatifu wakati mwingine unasikia sasa ukahisi nao sasa I'm not by myself. Hapa sasa siko peke yangu. Naamini kabisa Roho iko ndani. Lakini kuna wakati unafika unaona kama wingu kabisa limetamalaki pale ulipo. Ila wakati mwingine Mungu atakuacha uanze dakika 20 za kwanza. Mnadhani mnafahamu yale matrekta yale tulikuwa tunawasha kwa kuzungusha. Wangapi wameweka na hizo mashine au zile za kutumia kupukuchulia mahindi na vitu vingine? Tunaanzisha z z, wakati mwingine ndivyo maombi yanavyoanza. Z z z z, inafika mahali unaachia tiki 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 tiki, inaendelea. Kwa hiyo kuna wakati unaanza kuomba unasikia usingizi kabisa na baridi unasikia, lakini ni saa 9 ala mmeshapiga, unatakiwa kuamka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine utaenda kwenye chumba cha maombi, moyo umeinama, na kama wewe unaenda mbele za Mungu kwa ajili ya mahitaji, hutaamka. Ila kama unaenda kwa ajili ya mahusiano, hiyo ni mojawapo ya gharama za muhimu sana kwenye mahusiano yako na Mungu. Mungu atakuwa anaangalia kijana ameacha kulala leo, amekatiza usingizi wake. Najua kabisa alilala saa 8 na saa 10 ameamka, maana yake amelala masaa mawili. Na asubuhi anatakiwa kwenda kazini. Kwa Mungu hiyo ni dhabihu kubwa mno. Na ukifanya hivyo kwa mwendelezo, kuna mambo wengine watakuwa wanaomba wewe uombe. Mungu anakupa tu. Acha nimpe. Mungu anakupa tu. Na Mungu atakuwa anajitoa kwa wakati mwingine kwa namna ambayo itakuwa inakushangaza wewe. Kwa hiyo utakuta ukirudi kwenye kile chumba ni unalia tu. Sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Hivyo hivyo Baba, nakushukuru kwa ajili ya miujiza niliyoiona Jumapili. Bila wewe nisingeiona. Bila wewe watu wasingesema amebarikiwa. Bwana Yesu nakushukuru. Bila wewe ule mzigo pale dukani usingetoka. Asante Yesu. Asante Yesu. Na ukifanya hivyo kwa mwendelezo maisha yako, Biblia inasema kwao itasikiwa sauti ya shukrani, nami nitawazidisha. Wakati mwingine tenga hata mfungo wako wa siku 5, ni shukurani tu. Ukiamka asubuhi shukurani. Unajua kabisa watoto wanahitaji ada, ila wewe amka na shukurani. Unajua kabisa ndoa hapo imefikia mahali pagumu, amka na shukurani. Anzia hapo. Na shukurani moja ya tabia. Biblia inasema ingieni malangoni pake kwa kushukuru. Yeye anza na shukurani. Shukurani ni maombi ya watu wenye imani.
Watu wenye imani wanaanza na shukurani na wanamaliza na shukurani. Hata kama hajaona alichokiomba, anaanza na shukurani, anamaliza na shukurani. Unashukuru tu Mungu, unashukuru tu Mungu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ahadi zako kuu mno na za thamani ulizonikirimia, ili kwa hizo nipate kuwa mshirika wa tabia zako. Naona nguvu ya kuponya ndani yangu. Hata kama huoni chochote, ni mshirika tayari imeshafanywa. Naona nguvu ya kuinua maisha ya wengi. Naona neema ya kutengeneza wengi. Naona neema ya kwenda kila mahali. Ni mshirika wa tabia zako. Haleluya. Kwa hiyo siaone maombi ni magumu, ni mazungumzo ya kifamilia. Na kama ni mazungumzo, basi hautaenda uongee umalize uondoke. Utaenda uongee na usubiri na yeye aongee. Ndio maana anasema baba, kwa sababu kule mbeleni Yesu anasema nipe, anasema utupe riziki yetu. Huwezi ukamwambia Mungu utupe. Unajua Mungu alivyo. Utasema utupe iwapo kuna uhusiano fulani wa karibu kati yenu. Maana yake maombi yakiwa ni mazungumzo ya kifamilia, ndio unaweza kumwambia Mungu nipe. Na atakupa. Kama mwana mpotevu alienda kwa baba yake akamwambia nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Na kweli kabisa ile mali ilimwangukia. Kwa sababu baada ya muda alikuwa hana kitu tena. Lakini ninachokipenda hapo ni kwamba alienda kwa baba yake akamwambia baba nini? Nipe. Kwa sababu kila baba ana urithi kwa ajili ya mwanae. Kila baba yote aliyejipanga. Mungu anasema hivi, anasema mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanae. Sasa Mungu ni mwema, anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni nini? Maana yake Mungu kama ni mwema inabidi athibitishe wema wake hapo. Wewe ni mwanae, akutunze wewe na sio wewe tu, na watoto wako. Na watoto wako wakimtafuta watatunzwa wao na watoto wao. Ukijenga maombi kwa huo msingi, hautaacha kuomba. Kwa sababu baba yako utaongea naye kama una mahitaji na kama huna mahitaji utaongea naye. Wakati mwingine utampigia tu, baba, nimekupigia nikusalimie. Hongera kwa majukumu. Baba, naona jinsi ambavyo unapambana. Na namshukuru Mungu kwa ajili yako. Umemaliza. Na baba yako ukimpigia unaanza hivi, baba shikamoo baba. Ndicho Yesu anachotufundisha, anasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kutukuzwa maana yake ni hiyo, ni salamu yako kwa Mungu. Hauanze kusema baba kodi imeisha, amekuja kunigongea asubuhi. Unaanza na kumtukuza baba yako. Kumsalimia baba yako ni kumuonyesha jinsi alivyo mkubwa, kumuonyesha nafasi ambayo umempa kwenye maisha yako. Maana yake kuna namna unamchukulia ndani yako, ndio maana unamsalimia. Na unavyomwambia baba jina lako litukuzwe, maana yake ndio salamu yako kwa Mungu. Mshukuru Mungu, mtukuze Bwana, mueleze matendo yake jinsi alivyo. Na Mungu hata kama hajafanya kwako, yeye yani kama yeye ni mwema, hata kama hajawa mwema kwako, yeye ni mwema tu. Kwa hiyo mshukuru tu kwa sababu ya wema wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka hapo, taka kujua hata baba yako ukiongea naye auanze na kumweleza haja. Utasubiri na yeye aongee. Atakwambia labda huko nyumbani tunaendelea hivi na hivi na hivi, kuna mdogo wako amemaliza darasa la 7, tunawaza kumfanyia kasherehe kidogo na nini. Maana yake unamsikiliza baba yako. Ndio ile Yesu anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Maana yake ni kutaka kuona yale ya baba yako yanatokea kwanza, alafu baadaye ndo unapeleka ya kwako. Kwa hiyo ukienda kwenye chumba cha maombi, usiende kumwambia Mungu unachotaka kitokee. Nenda wakati mwingine kumwambia Mungu ni nini unataka kitokee. Kwenye hii biashara Mungu ni nini unataka kitokee? Kwenye hili taifa Mungu unataka nini kitokee? Na uniambie na nitafanya kwa utukufu wako. Mungu unataka nini kitokee? Nenda ukiwa na, niliona somo baba Pastor Ibra alifundisha, akasema jiulize maswali. Hatimaye unahitaji unaenda mbele za Mungu hivyo, Mungu niko hapa leo mwanao, nataka kujua ni wazo gani la biashara unataka kuliachia ndani ya mwezi huu wa 9 ambalo litaenda, au ndani ya mwaka 2025 ambao nikianza leo mwaka 2025 nitakuwakilisha kwenye eneo la uchumi. Unataka kujua kwanza ni nini kipo kwenye moyo wa baba yako. Usiwe mwepesi kupeleka haja zako. Kwa sababu wengine hapa hela unayomuomba Mungu, iwapo mapenzi yake yakija na ufalme wake ukija, hela yako iko huko ndani. Yaani unataka mume, Mungu akupe mume. Iwapo mapenzi ya Mungu yatazaliwa na ufalme wa Mungu ukija, huyo mume yuko huko ndani. Na sio mume peke yake, yuko mume na watoto na kila kitu. Kwa sababu ukianza kuomba maombi ya kupata mume, baadaye itabidi uombe maombi ya kupata mtoto. Baadaye itabidi uombe maombi ya kupata kitu kingine. Ila ufalme wa Mungu ukija, unakuja na yote. Hem, shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo ukiona mtu anaenda kuomba, ni mtu anaenda kwenye kikao na baba yake. Tunajadiliana. Baba, nini kinaendelea mbinguni? Unachotaka kifanyike. Wewe usitake tu haja zako tu. Mungu anasema njoo tusemezane. Maana yake na yeye anacho cha kukuambia. Moja ya sababu kwa nini uendelee kuomba ni kwa sababu Mungu anacho cha kukuambia.
Na anataka akuambie. Anasema Roho anatutamani mpaka anaona wivu. Wivu umejaa ndani ya Mungu. Mungu anakutamani. Ile usiku ile unaamshwa, umetega alamu yako. Wengine mko hapa ni wataalamu sana wa kumzimia Mungu simu. Umeweka alamu yako ya saa 9. Kama ambavyo unazimaga zile simu za madeni, chap, unatoa sauti. Na Mungu naye ile saa 9 ule mwambie nitakuwa naamka, ikifika chap chap. Ile saa 10 chap, unazima alamu. Unarusha simu huko. Ukiamshwa, wakati mwingine unaamka, watu wa Mungu, ngoja niwaambie ukweli. Hatuamki kwa sababu usingizi umeisha. Hatuamki kwa sababu uchovu umeisha. Tunaamka kwa sababu kuna ajenda inatakiwa kuendelea. Baba alinifundisha siri moja, ukienda kulala mwanangu, ni unampa Mungu nafasi ya kufanyia mwili service. Zile seli ambazo zilikuwa zimeanza kuchoka choka zinaondolewa. Kile ambacho kimetumika sana kwenye hiyo siku ambacho kimelegea legea tunakikaza vizuri. Ni kama gari limeenda service. Tunakaza nati vizuri. Na service ikiisha unatakiwa kuamka. Kwa hiyo kuna wakati Mungu umelala alafu wewe unageuka ili ugeuke upande wa pili. Wewe unaamka unasema nigeuke nibadilishe upande. Wakati huo Mungu alikuwa anataka uamke uanze kuomba. Wewe unageuza upande. Yaani itakiwa wakati unageuka, unageuka rapakataramaya. Mandarabashakatarabos. Unashuka chini naweka shuka pembeni. Kabarabashatararaba. Jehova unastahili heshima. Unastahili kuinuliwa. Wewe unageuka unasema leo, alafu unaona kama ni jambo la ushuhuda, eti kwamba nimelala mpaka ubavu unaniuma. Eti mimi nikilalaga nageuka mara 6 7. Zile mara unazogeuka ni wakati mwingine, wakati mwingine, wakati mwingine. Ni alama kwamba Mungu anakuamsha ufanye kitu. Petro alipokuwa gerezani alilala kiasi kwamba malaika alikuja ilibidi ampige ubavu. Yeye akaza. Kwa mtu mwingine hapo Tanzania umepiga ubavu ili ubadilishe ubavu. Ila umepiga ubavu ili uamke. Ni muda wa kuomba. Na bahati mbaya kwamba ukiacha kuomba muda kuna tukio unapishana nalo rohoni. Kuna kitu ambacho hata ukija kufunga siku 7 hutakipata. Hata ukija kufunga siku 10 hutakipata. Kwa hiyo maombi pia ni issue ya timing. Leo tumefundishwa issue ya timing. Ni issue ya timing. Kuna wakati unatoka kazini umechoka, kila sehemu umechoka. Lakini unasikia kitu ndani yako inakwambia omba nusu saa ndo ulale. Siku moja nilikuwa nimechoka. Nikaanza maombi. Nikaomba kama dakika 20. Nikasikia kuchoka. Nikataka kuacha, nikasikia kabisa sauti. Hujaweza kuomba hata lisali moja. Sauti kabisa. Nilikuwa pale Kinzuri tuna kapori kako pale, nilikuwa kwenye pori, nienda kabisa kwenye pori mahali nikiombea ndani nitalala. Nikaangalia kuna mtu ananiangalia, hakuna. Nikaangalia saa yangu, jambo la pili. Ni dakika tu 20 nimeomba, nikizania nimesogeza sogeza. Nikaendelea mpaka zifike lisali moja. Hata kama sikuwa na prayer point, ngunena tu kwa lugha. Hujaweza kuomba hata lisali moja. Yesu alikuwa anakuja kila baada ya lisali moja usiku, anakuja kuamsha wale watu. Kwa tafsiri nyingine kwamba alikuwa anaomba lisali moja anakuja. Na Yesu ni yule yule jana, leo na hata, maana yake usiku taratibu yake ni ile ile. Atakuwa anakuja anaangalia saa 8 kama nani anaomba. Saa 9 kama nani anaomba. Saa 10 nani anaomba. Saa 11 nani anaomba. Na kama alimwamsha Petro mara 3 ndani ya usiku mmoja, inawezekana hata leo bado kuna watu mnaamshwa mara 3 ndani ya usiku mmoja. Ila unaamsho ya kwanza ndo unageuza upande. Unaamsho ya pili ndo unageuza upande. Unaamsho ya tatu unasema leo kuna joto, ndo unaenda unawasha feni, unachukua na shuka, unailalia hatima yako. Aina hii ya watu ni wale ambao walipewa uwezo wa kuzaa, alikuwa na akili ya kutunza mimba, lakini hakuwa na akili ya kutunza muujiza ambao ni mtoto. Mwisho wa siku akamlalia. Imagine unalalia mtoto analia mpaka analia anakufa. Hujashtuka. Kuna watu wengine ni hivi hivi, umelalia hiyo huduma hapa sasa hivi lipo ni zile pumzi za mwisho mwisho inavuta. Na Mungu amekuleta hapa ili ufufuke tena katika jina la Yesu. Mungu amekuleta hapa ili usife katika jina la Yesu. Aina hii ya usingizi ni roho. Unajua mahali popote unapoona usingizi umetangulia, ujue kuna kitu kinaibiwa au kuna kitu kinabadilika. Adamu alipoletea usingizi, hata kama ni Mungu amekuletea, kuna kitu anaondoa. Adamu alipoletea usingizi, ubavu uliondoka. Na ukilala pia, ukiamka tegemea kukutana na kitu kingine cha tofauti. Adamu alipoamka alikutana na mtu mwingine. Akamwangalia. Adamu alikuwa na uwezo wa kuona mpaka mifupa, akasema huyu ni mfupa katika, huyu ni nyama katika. Ameshaibiwa mifupa na nyama. Walipolala watu, adui akaja akafanyeje? Maana yake ukilala, muda mzuri wa shetani kupanda vitu kwenye maisha yako ni wakati ambao unalala sana. Sio mchana wala sio usiku. Ila ni wakati ambao unalala sana. Ukilala sana mchana, atakuja mchana.
Na kuombea Mungu ushinde roho ya usingizi katika jina la Yesu. Na kuombea ushinde roho ya usingizi katika jina la Yesu. Jambo la pili ambalo litakusaidia kwenye eneo la maombi. Maombi ni mawasiliano yanayolenga kuruhusu uungu uingilie kati ya binadamu. Ni mawasiliano yanayolenga kuruhusu uungu uingilie kati ya binadamu. Maana yake watu wote ambao waliwahi kumtafuta Mungu kupitia maombi ni watu ambao walifika mahali wakakuta uungu umekuwa mwingi kwenye maisha yao kuliko binadamu. Maombi ni mawasiliano yanayolenga kuruhusu uungu uingilie kati ya binadamu. Siku moja nilikuwa nasoma Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema Elia alikuwa ni mwanadamu. Elia alikuwa kwanza ni nani? Ni mwanadamu. Na sio tu mwanadamu, kwa sababu wanadamu tunatofautiana. Lakini nimesema pia mwanadamu aliyekuwa na tabia moja na sisi. Kama kuna wakati unafika mahali unasikia njaa, na Elia alikuwa anasikia njaa. Kuna wakati unafika unasikia kuchoka, ujisikii kuomba, na Elia alikuwa anafika hapo anajisikia kuchoka, ajisikii kuomba. Kama ulikuwa unafika mahali ujisikii kuja ibada, na inawezekana Elia hayo matukio yalikuwa yanamtokea. Ndio hizo tabia moja, na hizo tabia ziko kwenye mwili, zinaongelewa kwenye mwili. Lakini Elia mbali na kwamba alikuwa mwanadamu, aliamua kujitofautisha na wanadamu wengine kupitia maombi. Na sio tu maombi, aliomba kwa bidii. Maana yake maombi yenye bidii ndani yake ni maombi ambayo yanambadilisha mtu kuwa jitu. Sikiliza tena. Maombi ya mtu mwenye bidii ni maombi ambayo yanambadilisha mtu. Mtu ni yule wa kawaida, mwanadamu yule wa kawaida, wa kawaida kabisa, muoga kama wengine, anayeogopa hasara kama wengine. Lakini ukianza kuomba unabadilika kutoka kuwa mtu unakuwa giant, unakuwa shujaa rohoni, ambaye una uwezo wa kutokea mbele ya mfalme ukamwambia sio Bwana anasema, ni mimi nasema. Maombi yalimfanya Elia, ujitu wa Elia unaonekana mtu wa Mungu. Angalia hata wakati Elia anataka kuondoka, Elia alikuwa na uwezo wa kuita moto kama anaita mtu. Elia anaita moto kama anasema pastor njoo. Na pastor anakuja na anakuja bila kujiuliza uliza mara mbili, ndivyo alivyokuwa anaita moto. Lakini tunaambia alikuwa ni nani? Ni mwanadamu. Ni watu wa kawaida kabisa ambao Mungu anawatumia, wenye kigugumizi kabisa, wavuvi wa samaki. Ni hao wa kawaida, akina Rahabu ambao historia tayari imeshaharibika. Lakini ndio hao Mungu akiwapata anataka kupitia vidhaifu aviaibishe vyenye nguvu. Ukiona Mungu anakutumia, jua kwanza, ili usiwe na kiburi, jua kwanza wewe ni mdhaifu, kwa sababu Mungu anatumia vidhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Lakini jambo la pili, kama unataka kutumiwa na Mungu, usijione unaweza, muone yeye anaweza. Yohana anasema wewe uongezeke na mimi nifanyeje? Wewe uinuliwe na mimi nifanyeje? Nishuke chini. Tafsiri ya Mungu kwamba wewe ukishuka chini yake, yeye akiinuka, wewe ukishuka chini, Mungu hawezi akainuka peke yake. Anasema nikiinuliwa juu nitawavuta. Kwa hiyo acha akuvute. Nataka kusema nini? Ukianza kuomba maombi yenye mwendelezo na ya muda mrefu, unabadilika. Utafika mahali neno kwako linakuwa halisi. Paulo aliomba, anasema anaomba kuliko wote. Siku moja akaingia kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Melita. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema watu wa ule mji walikuwa wakarimu. Wakati huo walikuwa wamevunjikiwa na boti, wametoka huko baharini, wana njaa, lakini pia baridi. Wamefika kwenye kile kisiwa kinaitwa Melita. Anasema watu wa ule mji walikuwa ni wakarimu. Wakawashia moto ili waweze kuota moto. Na Paulo alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujishughulisha. Kwa hiyo akaenda akatafuta tafuta kuni mbili tatu, akaleta ili aweke kwenye moto, wakaziweka kwenye moto. Na nikwambia moto ukiwaka, jambo la kwanza, moto ukiwaka kama kwa Isaya uongo ulikufa, maana tabia zile zote zote za shetani zinakufa. Kuni zilipochukuliwa zikawekwa kwenye moto, nyoka alikuwa kwenye kuni akatoka. Kwa sababu ya ule nini? Bila sema kwa sababu ya ule moto. Sasa moto wa kawaida hauwezi kumuua shetani. Ngoja nikuonyeshe moto unaweza kumuua shetani. Nyoka alipotoka akaja kwenye mkono wa Paulo akizania Paulo ni wa baridi. Ni Mkristo wa baridi. Alikuwa anajaribu kuangalia ni wa vuguvugu, ni wa baridi au ni wa moto. Katika kuangalia akafia hapo hapo. Alivyorukia kwenye mkono wa Paulo, kwa sababu Paulo ni aina nyingine ya moto. Huu ni moto unaokula, sio ule unaomfanya akimbie, yani aendelee kukimbia bado yuko hai. Aina hii ya moto wa Mungu ukiingia ndani ya mtu ni moto unaokula. Ni moto unaoua. Ukileta mchezo umeenda. Moto ni mzuri, nategemea unahusiana nao kwa namna gani. So nyoka akaruka kwenye mkono wa Paulo, Paulo akamtukusia huko. Baadaye watu wanasema walipomwangalia walikuwa wanategemea aanguke. Wakaona anguka, akasema huyu ni Mungu. Huyu Aina hii ya watu ni miungu. Leo ukisoma Marko 16 mstari wa 16, 17, 18, wewe unaona kama vile yale mambo ni ajabu. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Asumu unaingia kijiji kimoja ndani ya kama, unaambiwa kuna mzee ambaye akishika nyoka hafi. Tayari kuanzia hapo umeshaanza kumuogopa. Unaambiwa hata akinywa sumu hafi. Hata umwekee sumu ya aina gani, ya kukausha mazao shambani, ya panya, sijui ya kuulia nini, hafi. Umeshamuogopa mpaka hapo. Na bahati mbaya mtu ni wewe sasa. Biblia inasema ni wewe, sio mtu mwingine. Ni wewe. Yaani moja ya CV yako, kwenye CV yako, moja ya kitu kimeandikwa hapa ni kwamba wewe ukigusa nyoka, wala ukigusa nyoka haruhusiwi kukuharibu. Na sio kwamba ni kitu kipya, ni kitu ambacho kimewahi kutokea, kwa sababu Musa aliingia mbele ya Farao akamshika nyoka, akageuka kuwa fimbo. Maana wewe unatakiwa ukishika nyoka anageuka kuwa fimbo. Tafsiri nyingine ni kwamba ukishika nyoka kinageuka kuwa kitu cha kukusaidia. Sisi ni watu ambao tukiingia kwenye bonde la vilio tunaligeuza kuwa chemchemi. Watu wa maombi, uungu unaingia ndani yao. Ukiwaangalia hutawaona wao tu. Ni binti ana miaka 12 lakini akisimama madhabahuni akaanza kuimba, unaona kabisa huyu sio binti kama mabinti wengine. Ni Mungu amejaa ndani yake. Kivuli cha huyo mtu kikipita mahali, kikipita mahali, unajua kabisa hiki sio kivuli kama vivuli vingine. Nguo ya huyo mtu ukikuta mahali, na usije ukajikoroga ukashika kitu cha mtu mwenye moto. Usije ukajikoroga ukasikiliza mahubiri ya mtu mwenye moto, maana mwisho wako utajikuta umewaka. Hakuna namna. Unacheza cheza na dhambi, usikilize mahubiri ya mtu kama baba. Mwisho wa siku utajikuta unataka kutubu. Na kitu kinakwambia chukua namba yake mpigie. Chukua namba yake mpigie. Unataka kupuuzia, kinakwambia usipuuzie, chukua namba yake mpigie. Chukua namba yake mpigie. Ukikemea ndio sauti inaongezeka. Chukua namba yake mpigie. Vitu vya watu wenye moto. Hao watu ndio wakiweka mikono juu ya magonjwa, magonjwa yanaelewa ni nini kinatakiwa kutokea baada ya hapo. Halo? Tunaenda kwa pamoja? Aya, sasa nikuelezee, niende kwa haraka haraka. Ni nini kipaumbele cha Mungu sasa kwenye eneo la maombi? Au nini kipaumbele? Ni nini kipaumbele cha Mungu kwenye eneo la maombi? Ni nini kipaumbele cha Mungu kwenye eneo la maombi? Tunajenga msingi ili uwe na ufahamu wakati ukiwa unaomba. Tunajenga msingi ili uwe na ufahamu wakati ukiwa unaomba. Ni nini kipaumbele cha Mungu kwenye eneo la maombi? Kipaumbele cha kwanza cha Mungu nilikwambia ni mahusiano. Kwa sababu wewe ni mwanae. Ni mahusiano kwa sababu wewe ni mwanae. Mwana mpotevu wakati anarudi kwa baba yake alisema, baba, ninarudi unifanye kuwa mtumwa. Na in fact kilichokuwa kimemrudisha mwana mpotevu ni kutaka chakula. Maana yake ni ili aweze kuendelea kula, aweze kuendelea kuishi. Lakini alipofika baba yake akamwambia, mimi chakula sikupi, wala sitakufanya kuwa mtumwa. Ninataka urudi kuwa mwana, maana nafasi yako bado ipo kwenye moyo wangu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba yeye mwana mpotevu alikuwa anaenda kama mtumwa kwa sababu anataka chakula, lakini Mungu anamtaka kama mwana. Mungu anataka mahusiano kwanza kabla hajakupa hilo gari unalomuomba. Mungu anataka mahusiano kwanza kabla hajakupa kiwanja, nyumba, mume au chochote unachotaka kutoka kwake. Kwa sababu Mungu aliwahi kuwapa watu wengi vitu na baadaye vile vitu ndio vikatumika katika kuwapoteza kabisa. Kama ni upako, Mungu aliwapa wengi kama akina Samson. Lakini kwa sababu hawakuwa na mahusiano, walikuwa wanafanya vile wanavyotaka. Unajua, ukimtafuta Mungu ili akupe kitu, utapewa kile kitu na baadaye utaishi umekinunua. Ndio maana ukuta mtu anakuambia ili nikuombee au uonane na nabii, lazima uweke 50,000 mezani. Ukiona nguvu ya hivyo sio nguvu ya Mungu. Kwa sababu Mungu nguvu zake hazinunuli kwa fedha na anatoa bure. Yeye huwa anafanyeje? Anatoa bure. Anafanyeje? Anatoa bure. Na maelekezo yake unatakiwa ufanyeje? Utoe bure. Maana ukiona umeweza kununua, kwa nini Mungu auzi nguvu zake? Ni kwa sababu ukiuza utazitumia unavyotaka wewe. Na hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba nguvu zake zitumike kwenye mapenzi yake. Ndio maana hakuna pesa au fedha au dhahabu unaweza kumpa Mungu akakuuzia nguvu, hata ile nguvu kidogo kidogo kidogo. Lakini jambo la pili, vitu vyote vyenye thamani kubwa Mungu anavigawa bure. Hewa, Mungu angekuuzia hewa ungeweza kuishi wewe. Kuna wengine hapa sasa hivi mngekuwepo mngekuwa mnahemea kama Lazaro. Unasubiri chenchi alobakiza mwenzako leo na yeye akulipie upumue pumue hata kwa masaa mawili. Jua ni kitu cha thamani. Unataka kujua uthamani wake, ngoja litiwe giza. Nini tena kingine? Mvua ni vitu vyote Mungu ametoa bure, na kikubwa kuliko vyote ni wokovu. Huwezi kununua wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja?
Mungu anataka mahusiano kwanza. Na mahusiano, jambo la kwanza, yatagharimu mawasiliano. Na ili mawasiliano yafanyike, yatagharimu muda. Maana yake lazima utajikuta una sacrifice hayo mambo mawili, muda wako na kuwepo kuzungumza na Mungu, kama kuna mahusiano ya kweli hapo katikati. Niende haraka haraka. Jambo la pili. Jambo la pili ambalo Mungu anataka litokee wakati mtu anaomba au mtu amekutana naye mahali pa maombi, Mungu anataka badiliko lizaliwe ndani yako kwanza. Nisikilize tena. Mungu anataka badiliko lizaliwe ndani yako. Kwa sababu maombi ambayo hayawezi kukubadilisha wewe, hayawezi kubadilisha hali unayopitia. Yaani ukiona unamuomba Mungu abadilishe, aondoe ugonjwa labda, Mungu atakachokifanya anaweza asiondoe akakubadilisha wewe wakati mwingine. Alafu wewe ukibadilika unajikuta nguvu za kukimbiza ule ugonjwa tayari unazo na unauondoa kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 9 mstari wa 24 na 29. Anasema Yesu alipoanza kuomba uso wake ukaanza kubadilika. Sio alipata gari, uso ukaanza kubadilika. Mavazi yakaanza kubadilika. Na kwa nini Mungu anataka badiliko lako kwanza? Kwa sababu badiliko lako wakati mwingine linaweza kuchochea badiliko la kile unachopitia. Lakini jambo la pili, badiliko lako pia litakusaidia hata Mungu akiondoa ile hali, litasaidia kile kitu kisirudi tena kwenye maisha yako. Au kikirudi utakuwa unaweza kukitatua kwa sababu tayari umeshabadilishwa. Anamwambia Samueli, anamwambia Sauli, Roho wa Bwana atakapokujilia juu yako utabadilishwa kuwa nani? Mtu mwingine. Alafu anamwambia nawe utatabiri pamoja nao. Ile mtu mwingine unaweza ukabadilishwa kuwa mtu mwingine kwa kupitia kutabiri. Kinywa chako. Kinywa chako. Maana yake pale anasema hivi, utabadilishwa kuwa mtu mwingine nawe utatabiri pamoja nao. Kwa tafsiri yangu mimi ambayo nimeichukua pale ni kwamba utakapokuwa ukitabiri utabadilishwa kuwa mtu mwingine. Maana unapokaa mahali pa maombi ukiwa unaomba unageuzwa kuwa mtu mwingine. Unaweza ukatoka pale ukaona kama lile jambo bado halijatokea, lakini wewe umebadilika. Lile jambo kama vile halijasogea, lakini wewe umebadilika. Elia alipokuwa anaomba kwa habari ya mvua, pale wanasema alimtuma yule kijana wake mara 7 akaangalie. Mimi nikueleza kilichokuwa kinatokea. Wengine wanasema Elia alikuwa anaomba mara 7. Tuashumu Elia alikuwa anaomba mara 7. Kilichokuwa kinatakiwa kutokea pale sio mvua, kwa sababu Mungu alishamwambia Elia sasa nenda mbele za Ahabu mwambie mvua itanyesha. Elia alichokuwa anakitafuta pale ni wingu. Na lile wingu alipoliona yule kijakazi kwa mbali aliona kama mkono. Lile wingu ndo lilikuwa ni mkono wa Bwana uliokuja kukaa juu ya Elia, sio wingu la mvua. Nisikilize tena. Kwa sababu Biblia inasema mstari wa 46, mkono wa Bwana ukaja juu ya Elia. Ndo ule jamaa aliuona kama wingu. Akashindwa kuelewa umekaa kaje, akasema nauona kama wingu sio wingu, naona kama mweupe sio mweupe. Kwa sababu kama ingekuwa ni wingu la mvua si linajulikana, angesema naona kitu cheusi kama mkono kimekaa. Kimekaa kalaba kama wingu kama nini. Lile wingu lilikuwa ni mkono wa Bwana ambao ulikuja juu ya Elia ukakaa juu yake. Maana yake maombi wakati mwingine yatafanya tu mkono wa Mungu uje juu yako, na mkono wa Mungu kishakuja, yale mambo mengine yote yanatokea. Kuna mambo mengine Mungu anataka asiyabadilishe yeye, akuwezeshe wewe uyabadilishe wewe mwenyewe. Ili na wakati mwingine ukikutana na mtu, kwa sababu gani? Waokozi nimekwambia ni watu ambao wameinuliwa ili kuinua wengine, wameinuliwa ili kuleta wokovu. Maana yake kuna wakati Mungu atakuwezesha wewe kutatua hilo jaribu, hata liondoa, atakuwezesha wewe kulitatua, ili ukikutana na mwingine analo, unalitatua kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda vizuri? Aya. Badiliko hili litatokea kuanzia kwenye mtu wako wa ndani. Kuanzia kule kwenye mtu wako wa ndani. Kijakazi mmoja wa wana wa manabii waliokuwa wanakaa na Elisha aliamka siku moja asubuhi akasema, naona tumezingirwa na majeshi kila mahali. Washami wametuzingira mji mzima. Bwana wake akamwambia, akuomba maombi ya kuwaondoa wale wanajeshi. Aliomba maombi huyu kijana macho yake yafunguke aone walio upande wake. Na baada ya hapo alipoona vita ilikuwa imeisha. Kwa hiyo Mungu anataka akubadilishe kwanza wewe kwanza ubadilike. Kuna mwingine hicho kinywa hicho Mungu anataka akibadilishe kwanza. Unaongea sana. Kwa hiyo ukienda pale mahali pa maombi, moja ya vitu Mungu ataanza kupunguza. Ngoja nikupe mabadiliko makubwa matatu ambayo Mungu ataleta kwenye maisha yako ukianza kukaa sana mahali pa maombi. Badiliko la kwanza, Mungu atapunguza kuongea ongea sana. Watu wanaongea ongea sana, Ni watu ambao hawatakuwa na Mungu sana. Yaani nguvu za Mungu sana. Hawawezi. Watu hawa na maneno machache, Yesu anawaambia ndio yenu, yani maneno yao ni yao machache. Ndio, sio. Kwisha habari. Ukutana mtu anaongea sana, anza kumtilia mashaka. Hii ndio sababu Mungu anatafuta mtu mwenye kigugumizi, sio unaongea ongea sana. Lakini jambo la pili Mungu atapunguza kwenye maisha yako ni kula sana. Wote mmeniangalia kwa hasira. Nimesemaje? Kula sana. Mgeukie jirani yako mwambie kula sana. Kwa nini kula sana? Ni kwa sababu moja ya tabia ya Mungu, Mungu yeye haishi kwa kula. Kwa hiyo akianza kukukaribia, ataanza kukuambukiza hiyo tabia yake ya uungu. Utajikuta unaanza kupenda mifungo. Hata kama unaanza ni masaa 12, lakini utajikuta umefunga leo, kesho unasikia kuendelea, kesho kutwa unasikia kuendelea, kesho kutwa yako unasikia kuendelea. Mtu yote aliyefika mahali pa kumtaka Mungu sana, Mungu alimvuta kwenye eneo la mifungo. Unajiuliza, mzee mwenye miaka 80 kama Musa anafunga siku 80 za nini? Siku 40 kavu za nini? Ni mtu ambaye amefika mahali kiwango chake cha kumtaka Mungu kipo juu. Mungu anafika mahali anaona sasa wewe hata ule ukienda kula ni sawa na unapoteza muda. Nataka nikae na wewe hata ule muda wa kula nataka tuutumie kuzungumza. Kwa hiyo tunafunga kwa sababu hata ule muda wa kula Mungu anautaka. Sio kwa sababu hatuna chakula. Mimi kama nikufunga kutokuwa na chakula nimefunga. Kutokuwa na chakula nimefunga. Kwa unyenyekevu kabisa nimefunga kutokuwa na chakula. Na muda wa kufungua ulifika. Siku ya kwanza nilizania kitu kitakuja, akikuja. Na ninaendelea kuomba. Siku ya pili kitu kitakuja, akikuja. Siku ya tatu cha kufungulia kitakuja, akikuja. Sio kwamba nilikuwa nimefunga, roho wa Bwana hajaniambia kitu. Nimeangalia kapu la mchele hakuna kitu. Nimeangalia kapu la unga hakuna kitu. Na by your surprise, mama yangu leo yuko hapa katikati yenu. Wakati huo nilikuwa nimeacha kazi nianze huduma baba. Na sasa shetani akawa anajaribu kuniambia hujaitwa. Nitakufundisha. Nimekaa bila njaa, ukiniambia kukaa na njaa najua. Najua kabisa. Mpaka jioni nafika bila kujua kwamba umekula hujala, inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ai. Nimesema maombi yatakubadilisha wewe kwanza. Jambo lingine, kipaumbele kingine cha Mungu kwenye eneo la maombi. Nienda haraka haraka sasa. Mungu anataka mapenzi yake yatimizwe. Mapenzi yake yatimizwe. Mapenzi yake yatimizwe. Kipaumbele kingine, unapoenda usitake tu mambo yako kwanza. Taka kujua Mungu anataka nini. Mimi kwa mfano nikiwa naomba kwa ajili ya kanisa, nataka kujua pia Mungu unataka kufanya nini kwenye hiki kipindi. Mwezi huu wa 10 Mungu anataka kufanya nini? Mwezi huu wa 11, na hapo ndo nitajua pia. Ukijua Mungu anataka kufanya nini, utajua pia wafundishe nini watu. Na kila mtu anaweza kawa na namna yake, lakini mimi huwa napenda kujua Mungu anataka, kama wana wa Israeli walivyokuwa, nenda kamuulize Bwana, tuiendee vita au tusiiendee? Mungu anataka tufanye nini? Halo? Na mapenzi ya Mungu yakitimizwa, ahadi zako zinatokea hapo. Waebrania sura ya 10 mstari wa 36. Anasema mapenzi ya Mungu yakishazaliwa. Tusome hapo pastor. Waebrania 10:36. Oh.
Waebrania 10:36. Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu linasema maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu
Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu, maana yake ahadi zinakuja baada ya mapenzi ya Mungu kutangulia.
mpate ile ahadi.
Kwa hiyo unapoenda mahali pa maombi, taka kujua mapenzi ya Mungu kwanza, na baada ya hapo ahadi nyingine zote ulizoziona kwenye neno ambazo ulikuwa unaenda kuziomba zinakuja. Na mapenzi ya Mungu ni mengi. Kwa mfano kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 4 anasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani vifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka. Na baadaye anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu, ambaye hutaka, angalia hayo mapenzi ya Mungu, hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Maana yake moja ya mapenzi ya Mungu ni kuona watu wanaokolewa. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye maombi wakati mwingine ukaanza kuombea, Bwana Yesu mwaga roho yako ya wokovu juu ya kama. Tuanze kuona wakuu wa mji wakiokolewa. Tuanze kuona wenye nguvu wa mji, watu wenye ushawishi kwenye mji wakiokolewa na neema yako. Na hii ni aina juu, hiki ni kiwango cha juu sana kwenye eneo la maombi, cha kufika mahali ambapo unaanza kupatana na ajenda za Mungu. Unaanza kutaka mapenzi ya Mungu kwanza kabla ya mapenzi yako.
Hawa ndio wale wanaitwa waombezi. Watu kama akina Baba Nashi ambaye alikuwa anatembea na mtu anaitwa Charles Finney. Yeye alikuwa akiingia anatangulia kwanza, anaomba mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu, mtumishi wako hatahubiri kwenye mji na watu wakaendelea kubaki kwenye dhambi. Tunataka kuona watu wenye ushawishi wakiokolewa ndani ya mji. Bwana Yesu, tunataka kuona mapenzi yako yakitimia ndani ya mji. Mapenzi ya Mungu yakitangulia, ahadi za Mungu zinakuja. Alafu jambo la nne, Mungu anataka upokee mahitaji yako kwenye eneo la maombi. Kipaumbele ni cha nne. Kwa hiyo ukienda kuomba, tarajia pia kupokea mahitaji yako. Mathayo sura ya 7 mstari wa 8 anasema aombaye hupokea. Aombaye, maana yake kuomba ni njia ya kupokea. Kuomba ni njia ya kupokea kwa sababu Mungu tayari anavyo. Aombaye hupokea. Ni vizuri haja zako zije huku mwisho ili pia uone namna ya kuziunganisha na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho ambalo nitaliongea kwenye hicho kipengele, kipaumbele cha Mungu kwenye maombi ni mtu aweze kushiriki vita vya kiroho. Kumbuka wewe ni roho, sio mwili. Na maisha yako yanaendeshwa kiroho kuliko kimwili. Afya yako inaamuliwa kiroho sana. Uchumi wako unaamuliwa kiroho sana. Kama ambavyo Ayubu, ulinzi wa watoto wake, mali zake, biashara zake, afya yake, vyote vilikuwa vinalindwa kiroho sana. Vinaendeshwa kiroho sana kuliko kimwili. Kwa hiyo unapoomba ni njia au ni platform Mungu anakupa ya kushiriki vita vya kiroho. Shetani akifanikiwa kumweza Mkristo, anakuwa amefanikiwa kumweza kumfanya ahamishe vita rohoni airudishe mwilini. Hapa anakuwa ameshinda kwa sababu silaha zetu zenyewe hazifanyi kazi mwilini. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Vita vyetu ni juu ya falme, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Vita vyetu ni rohoni, ni huko huko rohoni. Kwa hiyo maombi ni njia ya kushiriki hiyo vita. Na hii vita inaweza kuwa ni vita dhidi ya uonevu unaendelea kwenye familia yako. Unaangalia kwenye familia yenu kuna maeneo ambayo adui ameblock, amezuia zuia. Kuna maeneo ukiingia kwenye maombi ni njia ya kushiriki vita. Kwa nini kushiriki vita? Kuna mambo Mungu hatayaondoa kwa sababu umeokoka. Ukiokoka, in fact, unakuwa silaha ya Bwana. Na hii silaha Mungu atakuwa anaitumia wakati wa maombi. Bila sema wewe ni rungu langu na silaha zangu za nini? Za vita. Maana yake Mungu anaweza kukutumia kama bomu, Mungu anaweza kukutumia kama mshale, Mungu anaweza kutumia kama silaha yote, tafuta silaha yote ya kijeshi, kifaru, eh? Mungu anaweza kutumia kama tinga tinga, Mungu anaweza kutumia kama chochote kwenye ulimwengu wa roho kulingana na hiyo aina hiyo ya mission. Kwa sababu wewe ni silaha za Mungu. Nilikuwa naangalia bomu moja linaitwa nini? Sasa kitu kama intercontinental missile bomb. Yeah, yes. Hili ni bomu ambalo kwanza linauzwa hela nyingi sana. Lakini ni moja kati ya silaha hatari sana, karibu kuliko silaha zingine zote. Sasa hata hiyo haikukuti wewe. Wewe inatakiwa ukiingia mahali watu wajue kuna Mungu ameingia hapa. Unatakiwa ukiingia kwenye kikao, wewe ni silaha ya Mungu kinyume na kila ajenda ya giza kwenye hicho kikao. Unatakiwa ukiingia sokoni, sio kwamba tu unafanya biashara, lakini wewe ni silaha ya Mungu pale ya kupambania mapenzi ya Mungu yazaliwe kwenye hilo eneo. Mahali popote unapoenda wewe ni silaha ya Mungu. Na kama ni silaha ya Mungu, ili uweze kukaa kwenye mkono wa Mungu na Mungu akutumie kama mtu wa vita, maana yake lazima uhakikishe unarudi mahali pa maombi. Ukiwa unaomba, Mungu ndo anapambana na hizo nguvu za kwenu. Hakuna excuse ya kutokuomba kwa mtu aliyeokoka na aliyejazwa Roho Mtakatifu. Hauna excuse tena. Ungekuwa na excuse kama Roho wa Mungu ataja ndani yako. Lakini tayari Roho wa Mungu amekuja ndani yako, na Biblia inasema yeye anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake hakuna namna unaweza kusema huwezi kuomba nusu saa kama umejazwa Roho Mtakatifu. Hakuna namna unaweza kusema siwezi kuomba dakika 15 nyingi kama umejazwa Roho. Unaweza. Lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu atapush kwa kiwango ambacho umepush. Ukiacha anaacha. Anayeamua uombe masaa mangapi sio Roho Mtakatifu, ni wewe. Wewe ukianza ukaishia kwenye nusu saa, na Roho wa Bwana ataishia hapo hapo ulipoishia. Ukianza ukaishia kwenye lisali moja, ataishia hapo hapo. Ndio maana wakati mwingine unaamua kupush, unaweka demand. Bwana nisaidie niendelee kudumu kwenye magoti, niendelee kubaki, niendelee kubaki, niendelee kubaki. Unadumu, unakaa. Biblia inasema dumuni katika kuomba, dumuni, kukaa hapo, unamsubiri Mungu hapo. Iwe amekuja ajaja, unasubiri tu, unaendelea kukaa. Wamngojao Bwana.
Watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Naomba nikwambie, andika hili jambo la mwisho. Maisha ya maombi. Sasa hapa nilikuwa nataka nimuongelee Elia, jinsi ambavyo maombi yalimtengeneza mpaka akawa mwokozi. Jinsi ambavyo maombi yalimtengeneza Elia mpaka akawa mwokozi. Kwa hiyo nitaongelea maisha ya maombi ya Elia yalifanya nini kwa Elia. Maisha ya maombi ya Elia yalifanya nini? No. Maisha ya maombi yalifanya nini kwa Elia? Maisha ya maombi yalifanya nini kwa Elia? Maisha ya maombi, nitaongelea jambo moja tu. Jambo moja tu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jambo moja tu. Jambo la kwanza, maisha ya maombi kwa Elia maisha ya maombi kwa Elia yalifungua malango ya Elia. Maisha ya maombi kwa Elia, yapo mambo kama 16. Naandika hapa. 16. Lakini jambo moja la kwanza, maisha ya maombi ya Elia yalifungua milango ya Elia. Na hapa nataka nibaki hapa, tuendee hapa hapa kwenye maombi. Kila mtu uliye hapa una lango zaidi ya moja kwenye maisha yako. Kila mtu unanisikiliza hapa, nisikilize tena kwa makini, naomba uniangalie sasa. Kila mtu uliye hapa una lango zaidi ya moja kwenye maisha yako. Isaya sura ya 60 mstari wa 11 anasema, na malango yako yatakuwa wazi. Sio mlango wako, malango yako. Uchumi ni lango, afya ni lango, ndoa ni lango, uzao wa tumbo ni lango. Kupata, kuweza hata kuingilia mji wowote unahitaji lango la huo mji likufungukie. Hakuna mahali utaenda ukose mlango, kwa sababu shetani aruhusu watu kupita, kwa sababu watu wanataka kupita. In fact hata watu wa Mungu walipokuwa wanataka kutoka utumwani, wakamwambia, akasema nitawaruhusu mwende, lakini sitawaruhusu mwende mbali sana, maana yake kuna mlango nimeziba kule mbele, hamtapita. Ila kuna huu nimewafungulia mcheze cheze hapa. Kama nilikuwa nawaambia watu hata wakati mwingine hiki ni kifungo. Mtu amesoma shule ya msingi Dar es Salaam, sekondari alipangiwa pale pale Dar es Salaam, chuo form 6 alisoma pale pale Dar es Salaam, chuo alisoma UDSM, kazi amepata TRA pale pale Dar es Salaam. Inaweza kuonekana ni mafanikio, lakini huyu ni mtu ambaye amefungwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Hebu sema haiwezekani. Kwa sauti, haiwezekani. Maombi yatafungua malango yako. Mojawapo ya lango ambalo lilimfungukia Elia ni lango la kukutana na watu wakuu. Akitaka Elia alikuwa anakutana na mfalme yote anayetaka. Akitaka kukutana na Ahabu, hahitaji special appointment. Anahitaji kutokea. Bila sema palikuwa na mtu ni mgeni wa Gileadi, alikuwepo mbele ya mfalme Ahabu. Elia, umefikaje hapo? Kuna mtu amekuleta, hajapitia kwa mtu yeyote. Ni lango limefunguka, limemuingiza mahali alipo wafalme. Na mimi namwamini Mungu, tukiwa katika hii kambi, malango yako ya kuendea wafalme yanafunguka katika jina la Yesu. Nasema yanafunguka katika jina la Yesu. Matendo sura ya 16 mstari wa 25 na 26 anasema Paulo na Sila walikuwepo gerezani usiku wakiwa wanaomba. Ni watumishi wa Mungu kama ulivyo mtumishi wa Mungu, lakini wakiwa wanaendelea kuomba, wanaomba, wakifika mahali wanaimba, wanaimba, wanafika mahali wanaabudu, wanarudi kwenye maombi. Walikuwa wawili tu wakati wanaomba, wakiwa wanaendelea kuomba, mstari wa 26 anasema mara ghafla pakawa na tetemeko mahali pale, kama ambavyo tukianza kuomba tetemeko linatokea. Na tetemeko lilipotokea, Biblia inasema malango ya gereza yakafunguka yote. Maombi ya watu wawili yalifungua malango ya gereza. Tukianza kuomba mimi na wewe, ninamwamini Bwana ya kwamba malango ya Kahama yanafunguka, malango ya Tanzania yanafunguka, malango ya kimataifa yanafunguka kwa jina la Yesu. Hiyo biashara malango yake yanafunguka. Mahali pengine kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa 5 anasema Petro alipokuwa amewekwa gerezani, amefungwa na vifungo na amewekewa askari wa kumlinda. Ule mstari wa 5 anasema kanisa likaomba kwa juhudi. Anasema and prayer was made, maombi yalipikwa, maombi yalitengenezwa, maombi yaliundwa. Walipokuwa katika kuomba, malaika wa Bwana akatokea. Ule mstari wa 10 anasema akiwa anaongozana na Petro, wakafika mahali kulikuwa na lango la chuma, lango la kuingilia mji. Nataka nikueleze, lipo lango, hakuna mji ambao utauingilia kama malango hayajafunguka. Petro alikata tamaa, inawezekana na wewe umekata tamaa, lakini tukiwa tunaomba, malaika wa Bwana anayafungua malango yako. Na Biblia inaniambia lile lango liliwafungukia lenyewe.
Malango yanakufungukia, malango yanakufungukia. Biblia inaniambia kwenye Waamuzi 16 ule mstari wa 2 na wa 3, walimzingira Samsoni, wakafunga lango la mji, wakasema usiku wa manane tutamaliza huyu kijana. Lakini Biblia inaniambia Samsoni bado alikuwa na roho ya Bwana. Hata kama alikuwa hawezi, bado alikuwa na roho ya Bwana. Hata kama tabia ilikuwa ni mbaya, bado alikuwa na roho ya Bwana. Akaamka katikati ya usiku wa manane, akaliendea lango la mji, akashika nguzo za lango, akang'oa, akalipandisha mlimani. Tukiwa tunaomba hapa, tunang'oa malango yanayozuia watu. Biblia inaniambia Yoshua sura ya 6 mstari wa 1 ya kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa, hapana aliyetoka wala aliyeingia. Inawezekana kuna mahali wamekufungia mlango. Nataka uanze kuomba, mwambie Bwana, hakuna lango litakalofungwa mbele yangu. Nimepewa funguo, nafungua. Lolote nalofungua duniani linafunguliwa na mbinguni. Nataka nikusikie ukiomba, fungua lango la uchumi, fungua lango la afya, fungua lango la ndoa, fungua lango la uzao, fungua, fungua, fungua. Zakataradaba yakadabadabadaba mandakatanamaya. Najifungulia malango ya kimataifa ili wapate kuniletea utajiri. Makaparadaba yakataradaba radadabashaka yakatananama makabadabadaba. Tanzania nifungukie, Tanzania, mfalme wa utukufu yupo ndani yangu, ameachia malango ya Tanzania. Malango achia. All you gates open now, open now. Enyi malango funguka, enyi malango funguka. Paradabosanama yakadadadababa yakatadadaba makadabayana asananama. Yeriko ilianguka, Yeriko ilianguka, malango yanaanguka. Niachie, achia wadogo zangu, achia wazazi wangu, achia watu wa kama lekataradaba. Lango la siasa tunaliendea, tunaliendea lango la siasa, tunaliendea lango la biashara, tunaliendea. Lekadabasanama yakaradabadaba zandaradadadaba. Kwa dakika moja nataka umshike jirani yako mkono. Umshike jirani yako mkono. Hapa tunapambana na malango yaliyozuia babu zako wakaishia hapa hapa Tanzania. Hili sio jambo la umeokoka lini. Paulo alifungiwa milango, Petro alifungiwa milango na akalala. Tegemeo la kanisa lilokuwa limebakia akalala. Maombi haya ni ya kumwambia malaika hakupige teke, milango tayari imeshafunguliwa. Milango tayari imeshafunguliwa. Na ukiwa unafungua, unafungua na kusema naingia kwa jina la Yesu. Napenya, napenya, napenya. Waliponiacha watanikuta hapo, wananikuta nimehama katika jina la Yesu. Ukiwa umemshika mikono sema, ee Bwana Yesu, kila lango kwenye maisha yangu lililofungwa naliamuru kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka. Sema funguka kwa sauti, funguka kwa jina la Yesu. Nataka uombe kwa hasira, amuru kila lango ukiwa umemshika mkono huyo mtu, ukiwa umemshika mkono huyo mtu. Radana mashandaba yakata radabadada rekadabadabada yakana mashanda radabababashaka yakana makata zagadabadabadaba legadabadabadaba rakata radaba. Lango la mashariki funguka kwa jina la Yesu. Lango la magharibi funguka kwa jina la Yesu. Lango la kaskazini, niachie njia, niachie njia.
Lango la kusini niachie njia. Haya makata zagalabaya yagabaradaba zandaradagadagada yakaradabadaba yanaachia, yanaachia, endelea, yanaachia, endelea. Kadabashaka lakaradadaba mandarabashaka ikabadadadada asiririribosadana kananamayana aragadabayata masandanama lekadabaya ayakataranama mandarabos orabos orabababashana. Nisikilize tena kwa mara ya mwisho. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9, tunamalizia ile ombi la mwisho. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa. Ni mkubwa kiasi kwamba alikuwa anaweza kupita bila shida. Ni mkubwa kiasi kwamba kila mtu alitakiwa aone wakati unapita. Lakini anasema wapo wengi wanipingao. Maana kuna malango mengine yako wazi, lakini mtu umezuiliwa tu kwa mbele. Kuna ndugu, kuna kitu kimekaa pale, kuna nguvu fulani imekaa pale, haitaki kuruhusu upenye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hebu malizia kujiombea mwenyewe ili na uombe ukiwa unapiga makofi. Unaamuru malango yako yaachie, unaamuru malango yako yaachie. Kila upinzani kwenye lango lako ninauamuru kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Kila aliyekaa kwenye mlango wako, upanga wa Bwana ulio mkubwa, ulio mkali, ulio na nguvu, umfyeke, umfyeke, umfyeke. Biblia inasema adaras, araras, araras, achia, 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 toeka kwenye hilo lango, achia hilo lango la ndoa, ng'oka, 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 ng'oka kwenye hilo lango la kazi, likaradabos yandaradadada zagadabadabaraba yagadadadadada rakadanama yakataradaba masandaya arabasata aragadaba eyekatanama sagadaba yandananama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia inasema wakati wakoma ameleta taarifa njema kwenye mji wa Samaria ya kwamba chakula kimepatikana, vile tulikuwa tunavitafuta vimepatikana, acheni kula watoto, twende vilipo. Biblia inaniambia kuna mtu alienda akasimama kwenye mlango, amekaa pale ili watu wa Israeli wasipite. Lakini habari mbaya kwa huyu jamaa ni kwamba watu walimkanyaga wakapita. Hebu sema na kanyaga. Kwa sauti kidogo, na kanyaga. Hebu fanya na ishara, na kanyaga. Na ishara tena, na kanyaga. Badilisha na mguu, sema na kanyaga. Kila aliyekaa kwenye lango langu na kanyaga kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kama unaamini.